Gũcokerio ũgima wa mwĩrĩ ũhane ũrĩa wahanaga mbere.
Nĩngagũthambia thahu ũcio. Haleluya.
Amen.
Ngoro yakwa nĩ njega Amen.
Roho yangu ni njema, ina amani na tumaini la uzima.
Na ĩna thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ngai Ithe witũ nĩandeithĩtie kiumia kĩu gĩothe kĩarĩkia kũhĩtũka Amen.
Mungu amenilinda katika wiki yote iliyopita.
Gatagatĩ-inĩ ka nduma na mathĩna maingĩ.
Katikati ya shida na giza kubwa,
Ngai nĩatũmĩte ndĩhande na ngĩe na hinya.
Mungu amesababisha nisimame na niwe na nguvu.
Ũguo ndarũgama haha honokete na ngetĩkia Kristo mwana wa Ngai
Nimesimama hapa, nimeamini Kristo mwana wa Mungu na ninaelekea mbinguni.
na nĩndĩrathiĩ matu-inĩ. Wakati mwingine Baba wa mbinguni umefika ili ukaweze kunena nasi.
Amen.
Wakati mwingine umefika Baba wa rehema ili neno lako likashuke.
Yes.
Na kupitia neno lako tunaamini tunakwenda kukombolewa na tunakwenda kuponywa na wewe.
Amen.
Siku moja wana wa Israeli walihitaji kusikia sauti yako na wakaambia Musa hata wao watapanda juu ya mlima.
Yes. Amen.
Lakini ulipokuwa unanena Baba wa mbinguni, wakasikia mgurumo mkubwa.
Yes. Yes.
Wakasema sasa kuanzia leo tumekubali, wacha Mungu akanene nasi kupitia kinywa cha Musa.
Amen. Yes.
Hivyo ndivyo ninaomba mfalme wa mbinguni, wacha sauti yako ikashuke Bwana, wacha ukanitumie kama chombo, nisinene tena kama mwanadamu.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Wacha Baba wa mbinguni neno lako likaponye na kukomboa watu wengi.
Amen. Yes.
Tunaamini ya kwamba Baba wa mbinguni kupitia neno lako mateso na machozi yanakwenda kufika mwisho.
Amen. Yes. Amen.
Wengi wamekuja mahala hapa na wengine wanatutazama wakiwa wamebebezwa mizigo mizito, lakini kupitia neno lako tupumzishe, tupe amani, tupe neema na utusaidie.
Yes. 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 Amen. Yes. Amen. Amina.
Tunalibarikisha neno lako kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, tunaomba na tena tunashukuru.
Yes. Amen. Amina.
Sema amina nzuri.
Amen.
Basi nikaribishe watu wote washirika wa hii nyumba na wageni ni mara ya kwanza kututembelea na wanaotutazama pale upande wa YouTube na upande wa Facebook na upande wa TikTok.
Amen. Yes. Amen. Amina.
Ni mara yako ya kwanza kupatana nami pale kwa mtandao. Majina yangu ni Bishop Samuel Mburu.
Yes. Amen.
Sisi tunaitwa CRJ, Church of Revelation of Jesus Christ.
Amen.
Tunakuletea hii habari njema kutoka upande wa Kayole Maguna Supermarket.
Yes.
Utakapofika hapo utapata kanisa kubwa sana pale, ndio utatupata na Mungu akusaidie.
Amen.
Kwa sababu ya maelekezo zaidi utapata namba inapita pale chini ya runinga yako.
Yes.
Bwana akusaidie, akukomboe na akuponye.
Amen.
Amen. Na yale Mungu atatenda hapa hata ukiwa mbali, Mungu akayatende kwako.
Amina. Amen.
God bless you.
Amina.
Hũrĩra kanitha witũ wa nja rũhĩ rwega.
Pigia kanisa letu la nje makofi mazuri.
Nĩ njũĩ no ũhũre wega gũkĩra ũguo.
Najua unaweza piga makofi zaidi ya hiyo.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ngũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũka nyũmba ya Ngai ona kwĩna heho,
Nikushukuru kuja katika nyumba ya Bwana hata kukiwa na baridi.
tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ ciana cia ũthamaki.
Kwa kuwa sisi ni wana wa kifalme.
Leo natamani sana nikufundishe.
Amen.
Amen. Sema amina.
Amina.
Na katika yale mafundisho nitafundisha leo yatanguza hata watu wengi wale hawajakuja kwa nyumba ya Mungu.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi bila kupoteza wakati, chukua Biblia yako, kitabu ni ya Yohana 3 mstari wa kwanza. Tutaanzia pale kwa mtu mmoja aliyekuwa mkubwa sana, aliyemiliki na akawa tajiri.
Yes. Amen.
Akawa ndani yake ni mtu anasikiliza habari njema. Sijui kama wakati huo ni kama kulikuwa na TV.
Yes.
Lakini kama hakukuwa na TV, akawa ni mtu anavutiwa na mikutano ya Injili.
Amen.
Hata akiwa tajiri, siku moja akasikia kuna kitu kinaitwa ufalme wa milele na kuna kitu kinaitwa uzima wa milele.
Yes. Amen.
Yule mtu maandiko inasema, na kwa sababu alikuwa mtu mkubwa, alikuwa mtu mwenye cheo chake, alikuwa mtu mwenye alikuwa anafanya kazi ya serikali, mtu mwenye kumiliki mali nyingi.
Yes. Amen. Yes.
Hivyo basi akaona haya ya kujitokeza kwa mikutano, akaona haya ya kwenda kwa kanisa, watu watasema namna gani?
Yes. Hey. Amen. Yes. Uh-huh.
Yaani tajiri ameguzwa, tajiri akatamani kuokoka.
Yeah. Yes.
Maandiko inasema alipojiita mkutano akasema hapana, siwezi nikajitokeza mbele ya watu, maana watu watafikiria mimi ni mgonjwa, watu wataona kama nimepungukiwa na akili.
Yes. Mm. Yes. Yes. Yeah.
Yaani akaogopa kunyenyekea. Maandiko inasema akakwenda kwa Bwana Yesu usiku.
Usiku.
Yesu anasikia pale saa 6 saa 7 kuna mtu anabisha mlango.
Yes. Yes.
Yesu alipofungua akapata ni jamaa moja, jamaa mwenye jina kubwa.
Hey. Amen.
Yule jamaa akamuuliza, sasa mimi nimekuja Na swali yangu ni moja, naweza nikafanya nini ili nikaweze kupata ufalme wa Mungu?
Yes. Amen.
Kwangu nimekuwa nikisikia, ingĩka atĩa rĩu na nĩgetha nyone ũthamaki wa Ngai?
Yes. Nitatenda nini ili nipate uzima wa milele?
Mimi kama tajiri, mtu mwenye mali nyingi, mtu mwenye jina kubwa, In fact maandiko inasema alikuwa mwalimu.
Amen. Amen. Yes.
Naweza nikafanya nini niweze kupata ufalme wa Mungu?
Amen.
Hapo ndio Yesu alimwambia, nitakuambia na bado nitarudia.
Yes.
Hakuna mtu hata mmoja atafanikiwa kuona ufalme wa Mungu kama hajakubali kuzaliwa tena.
Amen. Amen. Mara ya
Yule jamaa akapigwa na butwaa, akashindwa.
Yes.
Hata kama jameni, hata kama nimesoma, mimi ni mtu mwenye mali nyingi, hili jambo haliwezekani.
Yes. Amen. Oh yes.
Sasa nikodolee macho. Kila mtu unayemuona,
Amen.
usione tu mwili unaonekana.
Yes.
Kuna mtu mwingine wana ndani.
Oh yes.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Wengi wananitazama mimi, wacha kuona mimi.
Yes.
Kuna mwingine sasa yuko ndani.
Hey.
Amen.
Na huyo sasa yuko ndani.
Yes.
Kuna siku moja alikuwa katoto kachanga.
Ndio.
Yes.
Kuna siku alikuwa katoto ka siku moja.
Yes.
Yes.
Sema amina.
Hey.
Amen.
Nikakubali kulikula neno la Bwana na kupata mafundisho.
Yes.
Yes.
Yeah.
Katoto kangu kandani ya roho
Yeah.
Amen.
kakaanza kuinuka,
Yes.
Yes.
kakapata nguvu, kakaanza kutembea.
Amen. Oh yes.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na kuna uwezekano mtu wangu ana ndani ni mkubwa kuliko mwili wa juu.
Amina. Yes. Amina.
Kuna uwezekano
Oh yes.
hata kwangu ninapojipima, aliye ndani yangu
Amen. Yes.
Yeah.
ni mkubwa
Amen.
Yes.
kuliko sasa mwili unaoutazama.
Watch. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Leo nataka tufundishwe na Roho wa Bwana,
Yes.
Amina.
na hapa ndio tutaona
Amen.
Yeah.
kuna mtu ameokoka,
Yes.
Ndio.
hata ameokoka miaka 10
Oh yes.
Yes.
iliyopita,
Aha.
Mm-hmm.
lakini katika ulimwengu wa kiroho bado anafungwa diaper.
Amen. Mm.
Yeye bado ni mtoto,
Aha.
Ni mtoto.
yeye bado ni kitoto, maana kimekataa kukua.
Yes.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Amina.
Si Roho wa Mungu atusaidie,
Oh yes.
Amina.
na kuanzia leo tujue
Amen.
Yes.
tunaweza tukakuona ukiwa na afya.
Yes.
Yeah.
Oh yes, katika mwili wa kuonekana,
Hallelujah.
Amen.
lakini mtoto wa ndani, huyo mtoto tayari ni kama kiwete, yaani ni mtoto anajipupulia.
Yes. Yes.
Aha. Oh Jesus.
Lakini huko juu unatisha na suti, lakini ndani hamna kitu.
Sana. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Amina.
Si Mungu akusaidie,
Amina.
Amen.
si Mungu akusaidie,
Amen.
Amen.
si Mungu asaidie kanisa lake.
Amen.
Na naamini ya kwamba kanisa la Bwana
Yes.
Ndio.
kama litakubali kukua kiroho, wote tutafanyika wanajeshi.
Yes. Yeah.
Yes.
Na sisi ni watu wanaenda mbinguni bila kutetemezwa na wachawi,
Hey. Ndio.
Oh yes.
Ndio.
bila kutetemezwa na waganga,
Amen.
Amen.
maana tumekuwa kiroho.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Kanisa limekuwa kiroho, halina vita.
Amen.
Aha.
Na kanisa lenye vita, Roho wa Mungu anaondoka.
Oh yes. Kabisa.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Basi nisomewe maandiko, na kutoka hapo basi ujiuliza swali na ndani yako uwe na jibu. Yohana 3, Yohana 3. Na kabla basi sijasoma maandiko, nikitaka unisaidie tukaribishe mgeni ambao tena ni rafiki yangu na tena ni mtumishi ambao naona ya kwamba ameingia ameketi pale nyuma.
Oh yes.
Wachungaji wawili wanisaidie kuendea mtu ambao anaitwa Apostle Job, ambao kuna wimbo inaitwa Mũndũ Mũrathime nĩ Mũrathime,
Hallelujah. Hallelujah.
Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka.
Mũndũ mũrathime nĩ mũrathime.
Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama tumepata neema ya kutembelewa na mafuta ya Mungu, karibu sana mtumishi wa Bwana.
Oh yes.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Haujawahi fika hapa. Hapa ndio CRJ. Have a seat, tuhudumiwe na Roho wa Bwana. Makofi mazuri kwake.
Hallelujah.
Sema amina nzuri.
Amina.
Amen.
Wacha basi nisomewe hayo maandiko.
Yes.
Na ni vizuri kama vile tumeomba kabla tuanzie.
Yes.
Amen.
Ni vizuri akili za kwako ziweke tayari
Amen.
Amen.
ili tunenewe na Roho wa Bwana.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Kwa sasa hatukuli pilau hapa, hatukuli chapati, lakini kila tunakula
Ndio. Eh.
Hallelujah, Jesus.
Maana maandiko inasema
Aha.
Amen.
mtamshinda shetani kwa sababu ya neno la kinywa chenyu
Yeah. Amen.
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 na damu
Ya mwana
Ya mwana kondoo.
ya mwana kondoo.
kondoo. Amen.
Amen.
Ili basi lipata hili neno sana,
Yes.
Oh yes.
na ukilipata hili neno
Aha.
Amen.
hii wiki ya kuanzia kesho, unakwenda kushinda
My Father.
Amina.
Yeah.
kila vita iliyoinuka kinyume na wewe.
Ndio. Ndio.
Kama utalipata hili neno vizuri tena sana,
Yes. Amen.
Amen.
Hallelujah.
siku ya kesho unapogurumisha gari yako, sema amina.
Eh. Amen. Amina.
Hakuna mahali utapata traffic wa kishetani wa kukuzuilia.
Oh yes. Eh. Ndio.
Unajua ni kwa nini?
Aha.
Maana gari la kwako litakuwa na bendera.
Amen.
Ndio.
Oh yes, litakuwa
Hallelujah. Na bendera.
Na bendera.
Na bendera.
Na bendera.
Kuna siku hata moja nimeona gari ambayo iko na bendera
Yes.
Oh yes.
imesimamishwa na traffic.
Simamishwa. Oh yes.
Sasa hili neno tunalipata leo
Amen.
My God.
kuanzia siku ya kesho.
My God.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Magari yetu yakianzia safari, hata traffic wasimame, hakuna atakayekuwa na nguvu wa kusimamisha gari la kwako.
Yeah. Amen. Yeah. Amina.
Wewe ni kuondoka.
Amen.
Siku ya Tuesday nyota inang'aa.
Amen. Yeah.
Siku ya Wednesday, hallelujah.
Ndio. Hallelujah. Hey.
Hatutakuja sana kama watu
Wananing'inia.
Wanachechemea.
maana wamevunjika.
Yes.
Oh yes.
Yes.
Oh Jesus.
Maana neno la Bwana litatulinda.
Amen.
Neno la Bwana litatulinda.
Amen.
Neno la Bwana litatulinda.
Amen.
Neno la Bwana litatuongoza. Na sio kutuongoza tu,
Amina.
Amen.
Hapana.
litatufikisha
Kweli.
Amina.
kwenye destiny zetu.
Hatima zetu.
Oh yes.
Amen.
Neno la Bwana.
Amen.
Hallelujah.
Tupigie neno la Bwana makofi mazuri.
Amen.
Hallelujah. Glory.
Hivyo ni vizuri basi,
Oh yes.
Yes.
mahali umeketi
Aha.
Amen.
pamoja na wale wanatutazama, hakikisha hakuna mtu anakusumbua.
Amen.
Amen.
Oh yes.
Hakikisha
Aha.
kama katoto kako sio kadogo sana,
Oh yes.
Yes.
kama kamefika kiwango kanaelewa, kakikusumbua kasike masikio hivi,
Aha.
Amen.
kaache kukusumbua
Aha.
Amina.
mpaka hili neno liingie
Amen.
Amina.
ndani yako.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Wacha tusome Yohana 3 mstari wa kwanza.
Yes.
Inasema, basi palikuwa na mtu mmoja Mfarisayo, jina lake Nikodemo, mmoja wa baraza la Wayahudi
Moja wa nini?
lililotawala. Mstari ni wa pili. Huyu alimjia Yesu usiku akamwambia, Rabii, tunajua kuwa wewe ni mwalimu uliyetumwa na Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kufanya miujiza hii uifanyayo wewe kama Mungu wako hayuko pamoja naye.
Rabii, ninajua kwamba wewe ni mwalimu uliyetumwa na Mungu, kwa maana hayuko pamoja na wewe.
Mstari ni wa tatu.
Yes.
Yesu akamjibu, amini amini nakwambia, hakuna mtu anayeweza kuona ufalme wa Mungu kama
Yesu akamjibu, amini amini nakuambia,
Kuzaliwa mara ya pili.
hajazaliwa mara ya pili.
kama hajazaliwa mara ya pili.
Mara ya pili. Amen.
Mstari ni wa nne. Nikodemo akauliza, awezaje mtu?
Sasa kwanza hatafikisha hapo.
Aha.
Wamepatana wasomi wawili.
Amen.
Amen.
Wamepatana wasomi wawili.
Yeah.
Kumbe mtu mmoja akona PhD ya mbinguni,
Aha.
Amen.
PhD ya mbinguni, na mwingine akona ya hapa duniani.
Oh yes. Yes.
Oh yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Yaani wote wamesoma, wote wamesoma.
Aha. Yeah.
Maandiko inasema Yesu alipomwambia,
Yes.
Ndio.
jamaa akamwambia kwangu haiwezekani.
Aha.
Oh yes.
Hapo ndio Yesu alimwambia ni kama tuko dunia mbili tofauti.
Tofauti.
Maana mimi siongelei katika maisha ya mwili,
Yes. Yes.
Ndio.
naongelea katika ulimwengu
Wa rohoni.
Wa rohoni.
wa kiroho.
Amen.
Hallelujah.
Wasomi wawili,
Yes.
Yes.
wasomi wawili.
Wawili. Amen.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Yesu ndani yake ameinuliwa,
My God.
Yes.
ako na masomo ya ulimwengu wa juu na ulimwengu wa mbinguni, na jamaa mwingine
Yes. Yes.
Yes.
Amen.
yeye ako na certificate.
Yes.
Yeah.
Alipojibiwa na mwana wa Mungu anauliza, aya,
Yeah. Aha.
Inawezekanaje?
mimi kwangu nimesoma sana by the way, lakini hilo jambo
Yes. Sijasikia.
Haiwezekani, inawezekana.
sioni kama linawezekana.
Aha.
Oh yes.
Uzuri wa Bwana Yesu
Amen.
Amen.
huwa anatuhudumia sisi zote.
Amen.
Amen.
Anapopatana na mtu mwenye maarifa na mtu mwenye masomo,
Ndio.
Amen.
Eh.
Yesu anamjibu kulingana
Aha.
Amen.
na masomo ya kwake.
Oh yes.
Anaponenda mahali apatane na masikini,
Yes.
Amen.
Ndio.
Yesu anaongelea kuhusu masikini.
Oh yeah.
My Father,
Oh yes.
Hallelujah.
ndiposa maandiko inasema siku moja
Yes.
Amen.
Yesu alienda kuhubiri,
Yes.
Yeah.
na katika mkutano Wake kulikuwa na masikini wengi.
Ndio. My God.
Yesu akatoa mfano, akasema mwanamke mmoja
Yes. Aha.
Yeah.
alikuwa na shilingi 10, lakini shilingi moja
Yes.
Aha.
Ikaanguka chini.
ikaanguka.
Yes.
Hiyo ni mfano ya kutoa kwa tajiri kweli?
Hapana.
Pana.
Lakini Yesu alitoa maana alitazama wale wamemzungukia wengi
Yes.
Ni masikini.
Ni masikini.
ni masikini.
Aha.
Oh yes.
Yesu akasema ya kwamba si kwanza ataacha zile 9 akatafute moja.
Yeah. Tisaini na. Amen.
Alafu maandiko inasema atakapopata hiyo moja ataita ndugu zake na jamii na watashangilia.
Eh. Aha. Aha.
Amen.
Hapo nikodolee macho.
Amen.
Unataka kuniambia hapo Yesu alikuwa anaongelea matajiri?
La hasha.
Hapana.
Tajiri moja anaweza akasherekea shilingi moja.
La hasha.
Tajiri moja anaweza akasherekea shilingi 10.
No.
Hapana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anatuhudumia sisi zote.
Amen.
Na tena maandiko inasema siku moja Yesu anakwenda kwa mkutano
Amen.
Yes.
na naona wengi wale wamekaa pale ni wafanyi biashara.
Yeah.
Oh yes.
Yes.
Wafanyi
Biashara.
Biashara.
biashara. Hapo ndio anasema ya kwamba mtu mmoja, sema amina.
Oh yes. Amen. Yes.
Amina.
Amen.
Kulikuweko na watu watatu na wale watu walitamani sana wafanye biashara, lakini mmoja alipatiwa talanta 5.
Yes. Uh-huh. Amen. Yes.
Hawa ni watu wa kufanya biashara, watu wa kuzalisha.
Yes. Oh yes.
Tena akaenda mahali pengine kwa mkutano wake, akaona wengi ni wakulima.
Amen.
Hapo ndio akasema mundu mwe nĩahandire mbegũ,
Mpanzi. Mtu mmoja akapanda mbegu.
Eh.
mundu mwe nĩahandire kĩ?
Mtu mmoja akapanda
Mbegu.
Panda mbegu.
mbegu.
Mundu mwe nĩahandire kĩ?
Mpanzi
Mbegu.
Sasa kama thimbu yake ilikuwa inaongelea kuhusu mtu mmoja alipanda mbegu, ni kumaanisha wengi wale walikuwa kwa mkutano
akapanda mbegu. Yes. Walikuwa wakulima.
Walikuwa wakulima.
walikuwa
Wakulima.
Wakulima.
ni wakulima.
Yes.
Eh.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Jamaa anaanza kutetemeka, anasema sikatai, hata kama nakuheshimu sana na wewe ni mwalimu,
Yeah. Yes. Yeah.
Yeah.
hili jambo linawezekana.
Oh yes.
Namna gani
Hey.
Aha.
mtu kuzaliwa
Kuzaliwa mara.
Mara ya pili?
Yesu hakuwa anaongelea kuhusu kuzaliwa kwa mwili.
Yes.
Sema amen.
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 Kuna watu tuko na wao ndani ya kanisa,
Yes.
Eh.
lakini bado wako na mwili wa juu,
Aha.
Kabisa.
bado hawajazaliwa tena,
Aha.
Yes.
hata hawajajua maana ya kuzaliwa tena.
Oh yes.
Oh yes.
Kuzaliwa jamaa akaanza kusasa, sasa hili
Tena.
Itawezekanaje?
liwezekane namna gani?
Yeah.
My God.
Hapo ndio Yesu alimwambia, hata kama umesoma, hata kama wewe ni mwalimu,
Yes. Amen.
Oh yes.
sioni kama ndo tunapelekana.
Yeah.
Eh.
Na kama unataka tupelekane, lazima mani uwe ndani ya roho, ndani
Aha. Amen. Ya roho.
Ya roho.
Ama.
Mstari wa pili Yohana 3 inasema, huyu alimjia Yesu usiku akamwambia, Rabii,
Oh yes. Ah. Aha.
Rabii,
tunajua kuwa wewe ni mwalimu uliyetumwa na Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kufanya miujiza hii ufanyayo wewe kama Mungu hayuko pamoja naye.
wewe ni mwalimu uliyetumwa na mwalimu, kwa maana kama Mungu hayuko na yeye.
Pamoja.
Mstari wa 3, Yesu akamjibu, amini amini nakuambia, hakuna mtu anayeweza kuona ufalme wa Mungu kama hajazaliwa mara ya pili.
Yesu akamjibu, amini amini Unajua ni kwa nini
Amen.
Aha.
ufalme wa Mungu ni ufalme wa kiroho?
Yes.
Ndio. Amen.
Hebu nitazame, kile kimezaliwa na roho
Hallelujah. Yes.
Ni roho.
ni roho,
Ni roho.
Amen.
na kile kimezaliwa na mwili
Amen.
Ni mwili.
ni mwili.
Amen.
Yesu anapoongelea kuhusu
Aha.
Yes.
kuzaliwa tena, na anapoongelea kuhusu ufalme wa mbinguni na ufalme wa milele, ufalme wa milele ni roho, ni roho,
Amen. Yes. Amen. Yes.
Hey.
Amen.
ni roho. Ndiposa maandiko inasema alipoondoka
Yes.
Oh yes.
alikuwa ameambia mitume, msiondoke hapa mpaka msaidizi wenyu
Yes.
Oh yes.
Atakapokuja.
atakaposhuka.
Yes.
Aliposhuka hakuonekana,
Eh.
Aha.
lakini watu walisikika
Na macho.
Hey.
Wakinena kwa lugha.
wakinena.
Kwa lugha.
Roho ni kitu haiwezi ikasikika,
Yes.
My Father God.
haiwezi ikafanya nini?
Ikasikika.
Haiwezi ikasikika.
Amen.
Otherwise Yesu anajaribu kusema hakuna atakayeingia na kupata ufalme wa Mungu akiwa na mwili wa nyama,
Yes. Amen. Ya damu.
Oh yes.
akiwa na mwili wa mwanadamu.
Yes.
Hivyo kama unataka kupata ufalme wa Mungu,
Yes. Amen.
Amen.
lazima uwe umezaliwa tena katika
Amen.
Ndani ya roho.
ulimwengu
Wa rohoni.
Wa rohoni.
wa kiroho.
Amen.
Aha.
Mstari ni wa 3. Yesu akamjibu, amini amini nakwambia, hakuna mtu anayeweza kuona ufalme wa Mungu kama hajazaliwa mara ya pili.
Kama hajazaliwa mara ya pili.
Mstari ni wa 4.
Ya pili.
Nikodemo akauliza, awezaje mtu kuzaliwa wakati akiwa mzee? Hakika hawezi kuingia mara ya pili.
Hakika sasa sikia, hata ameanza kuhubiria Bwana Yesu.
Yes.
Aha.
Anamwambia, kwani haunitazami?
Yes.
Yesu, wewe ni mwalimu, tena Roho wa Bwana yuko ndani yako.
Aha.
Kwani wewe hauoni ya kwamba mimi ni tajiri na mimi ni mtu mzima?
Aha. Yes. Hey.
In fact, ndena nginya mbue.
Niko na mvi.
Oh Jesus.
Sasa nawezaje nikarudi ndani ya tumbo ya mama yangu
Yes.
Oh yes.
nizaliwe tena?
Aha.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Ndani ya nyumba ya Mungu tuko na watu wengi sana kama yule mzee.
Yes.
Amen.
Tunapofundisha katika ulimwengu wa kiroho, hawaelewi kitu.
Yes.
Hawaelewi
Kitu.
Kitu.
Hawaelewi kitu.
Oh yes.
Kama vile yule jamaa hakuna kitu anaelewa.
Yes.
Aha.
Nikodemo akauliza, awezaje mtu kuzaliwa wakati akiwa mzee?
Aha.
Hakika hawezi kuingia mara ya pili kwenye tumbo la mama yake ili azaliwe.
Mm-hmm.
Aha.
Mstari ni wa 5.
Aha.
Yesu akamwambia, amini amini nakwambia, hakuna mtu yeyote anayeweza kuingia ufalme wa Mungu.
Yesu akamwambia, amini amini nakuambia, hakuna mtu yeyote anayeweza kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwanza fikisha hapo.
Aha.
Yesu anaongelea kuhusu kuzaliwa kugani.
Yes.
Katika roho.
Amen.
Nikondolee macho.
Yes.
Kuna uwezekano
Amen.
My God.
huyu jamaa alikuwa ameokoka.
Oh Jesus.
Yes.
Hata kuna uwezekano alikuwa anafuata dini.
Aha.
Kuna uwezekano ameishi kwa makanisa na kwa kanisa
Oh yes.
Yes.
zaidi ya miaka 30.
Kabisa.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Lakini hapa ndiyo anakuja kujua bado hajazaliwa tena.
Yes. Yes.
Na maandiko haielezei kama jamaa alibatizwa.
Aha.
Kweli.
Lakini sasa hapa niangalie.
Haielezi. Mm.
Ni kumaanisha kama yule jamaa angebatizwa, kando ya kuwa yuko na miaka mingi, angekuwa katoto
Yes. Amen.
Oh yes.
ka siku moja katika ulimwengu wa kiroho, kangekuwa katoto
Oh yes.
Yes.
ka siku moja.
Aha.
Inaweza ikawa labda kwa kanisa yao alikuwa chairman.
Aha.
Yes.
Kuna uwezekano alikuwa mzee mmoja wa kanisa.
Yes.
Lakini kama bado hajazaliwa tena, ni kumaanisha anaheshimika katika mwili wa juu, lakini
Yes. Yes.
Yeah.
bado hajazaliwa tena.
Aha.
Oh yes.
My God. My God.
Halo?
Hello.
Hello.
Kama angetubu na abatizwe, sema amina.
Mm. Hey.
Amen.
Unapomuona kwa kanisa akiwa amefunga tai kubwa, watu wanasema ya kwamba na huyu mzee anaweza ombea watu.
Yes.
Watu wanasema bado huyu ni mtoto.
Aha.
In fact bado hata hajajua, hata anafungwa diaper. In fact bado anajisaidia. Bado ni katoto kadogo.
Kabisa.
Watu wanasema ai, katoto kadogo, ai, mzee mkubwa. Maana ni wakati amezaliwa tena.
Aha.
Yes.
Kuna watu
Yes.
Hallelujah.
wameokoka
Yes.
Ndio.
miaka mingi,
Aha.
Sana.
lakini bado hawajakuwa kiroho.
Hawajazali. Eh.
Mm. Oh Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Yaani mtu ameokoka miaka 3
Aha.
Mm-hmm.
na katika ulimwengu wa kiroho yeye ni mtoto wa miezi 3.
Kabisa.
Aha.
Hata makamasi hawezi akajitoa.
Aha.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Na ukumbuke hakuna kitu kinafurahisha mzazi kama wakati anaona mtoto wake anakuwa.
Yes. Amekuwa.
Hallelujah Jesus.
Hilo jambo linamtukuza mzazi sana.
Kabisa.
Amen.
Hebu nitazame.
Yes.
Amen.
Kwanza katoto kake wakati kanaruta magego.
Anatoa meno.
Meno.
Halo.
Hello.
Amen.
Hata huwa anaambia watu, hey, nani ametoa meno.
Yes.
Hata nasikia kwa matiti ni kama kananiuma.
Aha.
Yes.
Hakuna kitu kinafurahisha mzazi
Amen.
Yes.
kama wakati katoto kanamuuma kwa matiti
Yeah.
Yes.
na yeye anakapiga kwa wewe, acha kuniuma.
Mm. Yes.
Anafurahia.
Aha.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Hey.
Alafu anaona mtoto wake hana shida ya spinal cord.
Yes. Oh yes.
Yeah.
Kama ni kuketi chini, mtoto
Anaketi.
Hey.
anaketi vizuri.
Yes.
Yeah.
Kukaka anasema mtoto wangu siku hizi anatapana vitu.
Mm-hmm. Amen.
Aha.
Mzazi anasema wow,
Oh yes.
Hey.
mtoto wangu yuko sawa.
Yes.
Yeah.
Mtoto wangu yuko sawa.
Amen.
Amen.
Wakati kanaanguka, anakawaambia wewe simama.
Yes. Yeah.
Anasimama akiwa peke yake
Amina.
Aha.
bila kushikiliwa.
Oh yes.
Hey.
Mzazi moyo wake unakuwa na furaha.
Amen. Unadunda furaha.
Hakuna mzazi anafurahia kila wakati kukimbiza mtoto wake hospitalini
Mm-hmm.
That is true.
Hakuna.
kakiwa kamekataa kukua.
Yes.
Aha.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Mzazi kazi yake ni kupatia mtoto chakula, naye mtoto akubali kufanya nini?
Yes.
Kukua.
Kukula.
Kukua. Lakini tuna watu ndani ya nyumba ya Mungu,
Yes.
Yes.
chakula wanapata kizuri, lakini bado wamekataa kukua.
Aha. Ndio.
Kulishwa wanalishwa vizuri
Yes.
Aha.
kwenye majani mabichi,
Yes.
Yes.
lakini wamekataa.
Kukua.
Kukua. My God, my God.
Watu wameokoka kama miaka 3,
Aha.
Yes.
lakini kwa kanisa utapata bado kuna utoto.
Kabisa.
Katika wazee wa kanisa ndani yao bado kuna utoto.
Kuna utoto.
Kwa wamama wa kanisa bado kuna utoto.
Oh yes. Aha.
Bado kuna masengenyo, bado kuna chuki,
Yeah.
Yes.
Ndio.
bado kuna vita. Hiyo ni njia moja ya kuonyeshana hawa watu hawajakuwa.
Jesus. Kiroho.
Kiroho.
Oh Jesus.
Sema amen.
Amen.
Unawezekana umekaa na mtu anaonekana kama anaweza kupatia ushauri.
Kweli.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Lakini kabla ifike saa 7 itabidi nimtoe diaper. Tayari nimefunga yeye. Yeye bado ni kitoto.
Kweli.
Na kwa kanisa nimemhubiria miaka 2. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulipokuwa tunakuwa, tulifundishwa na tukapatiwa discipline.
Yes.
Amen.
Aha.
Na tulionywa kukula kula chakula kwa wenyewe.
Kwa wenyewe. Yes.
Na tuliapishwa.
Yes.
Aha.
Tukaambiwa hata utakaponenda kwa neighbor,
Yes.
Yes.
hata kama kumechinjwa kuku,
Aha.
Yeah.
kumepikwa pilau, msikule.
Ndio. Yes.
Kabisa.
Unajua kwa nini?
Aha.
Maana mzazi alijua kuna chakula mtoto anaweza akakula
Yes.
Yes.
kimuharibikia mtoto.
Yes.
Kweli.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Ndiposa unakuwa unapata ya kwamba mzazi mwingine
Yes.
Aha.
anaacha watoto
Yes.
Yes.
na anawaacha kwa mtoto mkubwa.
Kabisa.
Lakini usiku mtoto anaharibikiwa na tumbo, anaanza kuhara.
Na tumbo. Mm.
Mzazi jambo la kwanza anauliza mtoto mkubwa, wewe kwani mlipatia mtoto nini?
Mlimpea nini? Mm.
Mlipea mtoto nini? Kumbe basi kuna chakula unaweza ukakula,
Yeah.
Aha.
Yes.
baadaye ukue kiroho, chakula ikufanya kiwete
Kabisa.
My God. My God. My God.
Usiwe watu wa kukula kula machakula.
Mm.
Tulifundishwa nini? Hata ukienda kwa wenyewe upate ni wakati wanakula.
Yes.
Borodo ingere yale ndakorwo ndaria na tumbo tayari inaonyesha.
Nimeshiba. Niko na njaa.
Njaa.
Ona iromo ũrĩa ciũmĩte rĩ, mũndũ mũũgĩ ndaigana kwĩrwo.
Hata vile mdomo imekauka. Mtu mwerevu atajua tu.
Wakati mwingine ni chapo inapikwa,
Aha.
Yes.
tuna meza mate, lakini ukikumbuka ukionja mkate,
Ndio.
Utagongwa.
vita utakayoipata unasema nimeshiba.
Nimeshiba.
Aha.
Halo,
Halo?
Hello.
hata ukipatiwa chapati unasema hapana.
Hapana.
Katoto kengine kaliko kanasema nĩngũthiĩ kũhũrwo nĩ mami.
Taenda kuchapwa na mama.
Hata kama kwenyu mnakula githeri,
Ndio.
Yes.
kwa wenyewe usiwe mtu wa kukula machapati chapati.
Yes.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Maana wazazi walijua mtoto anaweza akarogwa na chakula,
Yes.
Aha.
Kabisa.
na katika chakula anaweza akakula,
Mm.
That is
kinaweza kikazuilia kukua kwake
Mm-hmm.
That is.
kwa haraka.
Yes.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Kwa kanisa tunaweza ona kama tuko na washirika,
Aha.
Yes.
lakini niko na kazi kubwa sana,
Aha.
Oh yes.
maana wengi ni watoto.
Kweli.
Ni watoto
Ni watoto.
Wengi ni watoto.
Watoto.
kweli.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Hata kijiko kikianguka hajui,
Aha.
Haezi okota.
havai kutumia hiyo.
Yes.
Anaokota pamoja na nini?
Na
Na
Hamwe na teri yote anaweka kwa nini?
uchafu kwa mdomo.
cha chakula.
Halo, kukaka mzazi anaambiwa na
Amen.
Yes.
huyu mtoto wako ni kama ako na kosi yako, ni kama yuko na minyoo.
Yes. Yes.
Mzazi anauliza, na vile mimi kwangu nimekuwa careful, hata watoto wangu wakikula matunda
Yes.
Aha.
na hakikisha matunda ni masafi.
Amen.
Kumbe kuna mtoto hawezi akaridhika na chakula ya baba yake.
Aha.
Wakati wazazi wanaondoka, anakwenda kutafutilia.
Yes. Kwa majirani.
Chakula nyingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kudoea.
Yesu anajaribu kuambia huyu jamaa,
Aha.
Aha.
bado hujazaliwa.
Yes.
Unaona wewe mzee, bado hujazaliwa.
Aha. Hujazaliwa. Amen.
Na sasa kuzaliwa, sema amina.
Yeah. Amen.
Kuzaliwa sasa lazima Roho wa Mungu awe na mimba ili akuzae wewe.
Aha.
Amen.
Amen.
Hata kama uko na magari, unamiliki magari,
Yes.
Aha.
bado hujazaliwa. Kondolea mwenzako macho, muulize, bado wewe umezaliwa?
Bado umezaliwa.
Ndio muulize, wewe umezaliwa?
Bado umezaliwa.
Ya pili muulize, kulimwengu wa kiroho uko na umri mgani?
Kwa umri wa kiroho kuna umri upi?
Wina miaka igana thĩinĩ wa kiroho? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzazi, nitazame.
Yes.
Mzazi wakati analea mtoto wake, mtoto anakuwa mkubwa, mzazi anakuwa na ile furaha,
Amen. Amen.
Oh yes.
Yes.
maana hata hawezi akachelewa kwa chama,
Aha.
Yes.
maana najua kwa nyumba niko na mtoto mkubwa,
Kuna mtoto.
Eh.
ataosha watoto wengine na
Aha.
Yes.
nitapata amepika mpaka saba.
Yes.
Eh.
Mungu anatamani atuaminie.
Ndio.
Nasema Bwana anatamani atuaminie,
Mambo makubwa.
My God.
lakini kwa kutokomaa kuna vitu bado hatujaaminiwa.
Tunachelewa. Yes.
My
Kwa maombi tunaomba, mbingu inasikia maombi, lakini kwa kutokukomaa kuna vitu hauwezi ukaaminiwa.
Ndio. Aha. My God, my God.
Chelewa.
Utaishi kuona kama Mungu anakuchukia, na kumbe Mungu anagojea ukue.
Mm. Yes.
Sema amen.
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 Wakati katoto kamoja ni kakubwa, kanacho kakiambiwa ya kwamba nĩndathiĩ na rere njeri, ikifika saa 7 chamushia watoto hiyo chakula wakule.
Yes. Nimeenda. Ani wewe Njeri. Yes. Chakula. Yes.
Aha.
Niwaigua ii nĩguo mami.
Umesikia?
Huyo mama hana shaka, maana anajua ameacha
Ndio.
Yes.
mtu mkubwa,
Aha.
Amen.
anaweza akachunga wengine.
Yes.
Lakini sasa angalia, mzazi yuko Huzuni kiasi gani
Yes.
Aha.
ya kwamba ako na watoto wakubwa, kimwili ni kikubwa, lakini kwa kiroho na kwa akili.
Ndio.
Ni mtoto.
Halo, huyu mama anasumbua watu kwa chama, anawaambia kwamba na mimi sitakaa.
Amen.
Yes.
Naambiwa wewe na nini na uko na watoto wakubwa. Oh! Ukiona hata Maina akiwa mkubwa na base ni bure sana, siwezi muaminia, siwezi muachia watoto.
Hawezi.
Sasa angalia aibu.
Aibu.
Hata ukiona Maina akiwa na mwili kubwa hapa hakuna.
Kabisa.
Yule mama yuko na wasiwasi.
Hakuna. Yes.
Anapoondoka lazima achukue meko,
Aha.
Yes.
lazima achukue gas, aifungie kwa kabati, maana
Ndio. Amen. That is
Wasichome nyumba.
kuna kitoto kimekataa kukomaa.
Kitachoma nyumba. Yes.
no kigeregero.
Kama uko karibu na mtu aliokoka juzi, mwambie habari yako mtoto wa kiroho.
Habari yako mtoto wa kiroho.
Kama kuna mtu aliokoka kitambo, mwambie habari yako kitoto,
Habari yako kitoto
kitoto kia kiroho.
cha kiroho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyo mama anaacha kama amefugia gas.
Oh yes.
Aha.
Asichome nyumba.
Watu wanamuuliza leo wewe ukenaga ni njoki waku ni agimaria oreko
Joki gani huyo?
oreko ni nyondo na nene.
Nani? Ni matiti ana makubwa.
Halo, huyu mama yuko na wasiwasi.
Hello. Yes.
Kuna watu wamekuwa katika maombi ya kufunga, hata katika ndoto zao wanaota wakiwa na maisha mazuri, lakini bado hawajakomaa.
Ndio. Aha. Yes. Amen.
Wanatamani wabarikiwe na gari, lakini bado hawajakomaa.
Ndio. My God.
Wanatamani wawe na ndoa, wawe watu wenye pesa nyingi, lakini bado.
Amen. Ndio.
Hawajakomaa bado.
Hawajakomaa. Oh Jesus.
Igiza mwenzako mwambie kubali kukua kiroho.
Kubali kukua kiroho.
Kubali kukua kiroho.
Mwambie kubali kukua kiroho.
Kubali kukua kiroho.
Kubali kukua kiroho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Mzazi hata akiwa amebarikiwa na Mungu na gari, kama Joshua wangu anatamani sana kuendesha gari, anatamani, anatamani sana.
Yes. Oh yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini hata kama ni mtoto wa askofu, siwezi mwekelea mkono.
Yes.
Aha.
Baba, katika jina la Yesu, hii gari hata ikiendeshwa na mtoto isifanye ajali. Alafu niambie Joshua, neema imeshuka, chukua gari.
Chukua funguo.
Kila wakati nikikosa funguo, service yako, maana najua
Funguo ziko wapi?
Aha.
anaweza akagurumisha, alafu ako na kakitu anaona hapa kanakaa fimbo, anaweza akaweka.
That is true.
Yes.
Uga amen.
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 Jigue ngari ĩkĩ no nĩkuo yerekeire.
Cool.
Hata kama mimi ni baba yake,
Oh yes.
Yes.
sio kusema
Amen.
Oh yes.
siwezi nikafurahia
Yes.
Aha.
wakati watoto wangu wana drive gari,
Yes.
Oh yes.
lakini bado hawajakomaa.
Aha.
Hivyo ndivyo Jehova anasema, waambie wamekuwa wanaomba,
Ndio.
Yes.
hata wakati mwingine tabia zao ni nzuri, lakini bado
Hawajakomaa.
Hawajakomaa.
hawawezi wakaaminiwa.
Oh Jesus.
Hiyo wanataka.
My God.
Wakakaweza kumwambia kubali kukomaa.
Kubali kukomaa.
Kubali kukomaa.
Halo.
Hello.
Amen.
Gotha coke mwĩra ĩtĩkĩra gũkũra kĩroho.
Itikira
Kubali
Kubali kukua
gukura
kukua
kiroho.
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 Ĩtĩkĩra gũkũra kĩ?
Kukua kiroho.
Kiroho.
Ĩtĩkĩra gũkũra kĩ?
Kiroho.
Ĩtĩkĩra gũkũra kĩroho. Wakati mwingine hata ukituona hapa Sifa
Oh yes.
Yes.
tukirukaruka, wengi diaper zinaanguka, labda zichukuliwe tena.
Amen.
Diaper za kiroho zinafanya nini?
Kabisa. Zinaanguka.
Zinaanguka.
Zinaanguka. Na vile wanaonekana kama ni watu wanaweza kupatia maarifa.
Yes.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Halo,
Hello.
Hey.
mtoto kile kinafanya akue ni kile anapata, ni kile anakula na kile anakunywa.
Aha. Ndio. Oh Jesus.
Kama vile unajua wakati mtoto ama mzazi amepatia mtoto wake chakula,
Aha.
Yes.
Aha.
hata kakiwa katoto kadogo. Jambo la kwanza, kuna watoto ambao wanapenda kurukaruka,
Yes.
ciana ciendete gutuha, lakini wakati kanataka kwenda kanazuiliwa na mama yao.
Watoto wanapenda kurukaruka. Yes. Kabisa.
Unajua kwa nini?
Aha.
Maana wakati mtoto amekula chakula kama hajakaa muda mrefu, alafu aende kurukaruka, yule mtoto anatapika.
Yes. Yes. Atatapika. Yes.
Hiyo ndio imekuwa tabia ya watu wengi, wanalishwa kiroho na baba yao, lakini wanapotoka na ile mlango wanakuwa na mzaha, wanakuwa na tabia zingine, wanaporukaruka
Oh Jesus. Aha. Yeah. Aha. Wanatapika.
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 My God.
Lakini mzazi anajua
Aha.
Oh yes.
Alikula.
mtoto amekula
Yes.
Kweli.
chakula aliyopatiwa ni kizuri,
Kabisa.
Hey.
lakini kwa sababu ya kwamba hana self control, halo,
Aha.
Hello.
anarukaruka, alafu anafanya nini?
Yes.
Anatapika.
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 Alafu anatapika.
Anatapika.
Watu wanalishwa vizuri kiroho, lakini akitoka na ile mlango anakataa ku maintain.
Yes. Discipline.
Anatoka hapa kwa kanisa kama ameenda kwa chadhi,
Yes.
Oh yes.
ameenda kwa chama.
Aha.
Na wale wamama wengi wako ndani ya chama, sio wamama wameokoka,
Yes.
Yes.
In fact Saturday wamelala nje wakikunywa pombe pamoja na buzi.
Kabisa.
Oh Jesus.
Maneno yanaanza kutoka ndani ya midomo yao.
Yes. Machafu.
Halo,
Hello.
Hello.
kuja hapa.
Mm.
Oh Jesus.
Kulikuwa na kitu ambayo ilikuwa COVID-19.
Yes.
Aha.
Tulionywa tusisalimie watu, maana mimi nikiwa niko na virusi
Yes. Mm-hmm.
Aha.
Taambukiza.
nikisalimia huyu nitamuambukisha, alafu aende asalimia hao, anafanya nini?
Tamuambukiza. Yes. Yes.
Anawaambukiza.
Anawaambukiza.
Halo,
Amen.
Hello.
unapokuwa umelishwa vizuri
Yes.
Hey.
alafu uende uingiane na watu katika maneno wanayonena
Kabisa.
Aha.
Umeunganishwa.
yanakuweka virus katika masengenyo
Kabisa. Yes.
Preacher.
wanayosengenya mtu,
Yes.
Preacher.
hata kama ni baba wa taifa, hata kama ni baba wa madhabahu, hata kama ni landlord, yana affect kile kiko
Hey. Aha. Yes.
Kile kilicho ndani.
ndani yako.
Oh Jesus.
Halo,
Hello.
Hello.
hapo ndio unaona wengi hawakui,
Yes.
Oh.
maana anakuwa na maombi mengi, amefundishwa, anapo badala aende kwa nyumba atulie, hii roho wa Bwana anene.
Aha. Amen.
Anene.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Jambo la kwanza akifika anapata huku juu kuna mtu alivua nguo
Eh.
Kabisa.
na ni kama hakuwa na maji ya kutosha, hakukamua vizuri,
Mm.
Aha.
hivyo nguo inapotoa maji machafu yale matone matone yakaangukia nguo zake.
Yes. Yanamwagia sana. Yes.
Athiaga orĩte ĩko ngoma ĩno ya mũndũ andũ matuaga atĩa matirĩ maitho.
Watu wanajifanya hawana macho.
Ametoka kwa kanisa,
Mm-hmm.
ametoka wapi?
Kwa kanisa
Kwa kanisa.
Kile alikipata
Aha.
yote.
kinaanza kuwa na virus.
Kabisa.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kinaanza kuwa na nini?
Virus.
Ndiposa kila wakati mnapotoka hapa na kuambia, hata kama Mungu atakulinda, hata wewe jilinde, jilinde wewe.
My God. Amen. Nafsi yako.
Amen.
Linda sana nafsi yako.
Amen.
Siwe mtu wa kutoka hapa na kwenda kutangatanga.
Yes.
Ndiposa unapata ya kwamba kabla ifike Tuesday uko empty.
Mm. Umeishiwa.
Neno nililokupatia liwe ngao. Tuesday ikifika kazi yako inarogwa na inarogeka.
Kabisa.
Mm-hmm.
Unajua kwa nini?
Aha.
Maana mimi nilikupatia neno liwe ngao.
Amen.
Halo,
Amen.
Hello.
ulipotoka pale ukapata ya kwamba simu umepigiwa nyingi.
Yes.
Badala uongee kama mtu tu ametulia, Bwana asifiwe.
Uh-huh.
Na kama hajaokoka, hello.
Yes.
Sorry, sorry, nimepata ulikuwa umenipigia, ulikuwa unasema nini?
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Kwa hiyo unasema kila jambo, kila jambo
Na wakati wake. Na wakati wake.
Na wakati wake.
na wakati wake.
Amen.
Huyu jamaa Yesu anamwambia, wewe mzee, kama unataka kurithi na kupata ufalme wa Mungu, lazima uzaliwe tena.
Yes. Amen.
Lazima uzaliwe tena.
Oh yes.
Amen.
Yaani uko na miaka mingi, lakini kwa kiroho wewe bado ni
Amen.
Mtoto.
katoto kachanga.
Aha.
Sikia. Aha.
Yesu akamwambia, amini amini nakwambia, hakuna mtu yeyote anayeweza kuingia ufalme wa Mungu kama hajazaliwa kwa maji na kwa Roho.
Yesu akamwambia kwa maji na kwa nini?
Na kwa
Na kwa roho.
Kwa roho.
roho.
Na kwa roho. Aha.
Mstari wa 6, mwili huzaa mwili, lakini roho huzaa roho.
Roho.
Mwili uzaa mwili, lakini roho
Lakini roho huzaa roho.
Uzaa roho.
uzaa roho. Aha.
Mstari wa 7, kwa hiyo usishangae ninapokuambia huna budi kuzaliwa mara ya pili.
Kwa hiyo aha. Aha. Aha.
Mstari wa 8, upepo huvuma popote upendapo, mvumo wake una
Aha. Aha. Twende wa Efeso 4 mstari wa 13.
Efeso 4:13 inasema, mpaka sote tutakapoufikia umoja katika imani na katika kumjua sana mwana wa Mungu.
Aha. Aha. Nataka twende pole pole, anzia tena.
Inasema Waefeso 4:13, mpaka sote tutakapo,
Aha. Baka zote. Sikia, baka zote. Tukiwa na umoja, tukiwa na upendo, hii
Aha.
Amen.
si ile safari ya kuambiwa mimi nasafiri nikiwa peke yangu. Ndiposa maandiko inasema, ndugu zangu, nyinyi ni kama polisi, mtakapokuwa kwenye vita, mmoja wenu akipata majeraha,
Aha. Yes.
Yes.
msimuachanishe,
Amen.
Amen.
mumuokote, mumufunge jeraha na mumbebe.
Amen. Oh yes.
oh yes,
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa maandiko inasema sisi zote, kwa mkubwa na kwa mdogo, sisi zote.
Yes. Amen. Amina.
Amen.
Aha.
mpaka sote tutakapoufikia umoja,
Fikisha hapo, tutakapo
Fikia umoja.
ufikia
fikia. Nataka tuende pole pole kufikia.
Umoja.
Kufikia ni hatua ya imani
Aha.
Amen.
na hatua ya matendo.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nataka sasa mamia inue hii maji juu. Shika uinue. Sema amina.
Amen.
Amen.
Mtu yule anajua kule anaenda.
Yeah.
Tayari pale kuna signal.
Amen.
Yes.
Na maandiko inasema ili tuweze kufikia.
Oh.
Yes.
Ndio.
Kufikia sio kwa maombi tu.
Ndio.
Sikatai, tunatazama vizuri na tunaona pale kuna maji.
Ndio. Ndio.
Tunatamani kufikia.
Ndio.
Kufikia sio maombi tu,
Oh yes.
ni tuombe na kusoma maandiko
Tusome neno. Amen.
Amen.
na tufikie.
Yes.
Amen.
Na tufanye nini?
Natufikia.
Tufikie.
Na tufikie. Hata kama bado kuna magumu, tunapotazama chupa ya maji tunayoitamania.
Yes. Aha. Yes. Amen.
Oh yes, kuifikia.
Safari bado tunasonga,
Amen.
Amen.
na lengo yetu
Ni
Oh yes.
ni kufikia.
kufika. Amen.
Lengo yetu,
Ni kufika.
Nikufikia.
tuko na watu wengi ndani ya kanisa, tuko na watu wengi sana
Amen.
Aha.
wako na maono.
Yes.
Kuna kitu tayari wanakiona. Na maandiko inasema naye mtumishi wa Mungu
Aha.
Amen.
akatuma mtumishi wake
Amen.
Amen.
akamwambia, njoo, hebu kimbia juu ya mlima uniambie kama kuna kitu unaona.
Amen. Yes.
Oh yes.
Akaondoka mara ya kwanza,
Yes.
Ndio.
halafu akarudi
Amen.
Aha.
akasema, Rabi, sijaona kitu.
Oh yes. Aha.
Akaambiwa kimbia tena,
Yes.
Ndio.
na maandiko inasema mara ya saba aliporudi
Amen. Yes.
Yeah.
akasema,
Hallelujah.
Oh my God.
raudi hii
Amen.
Yeah.
nimeona kawingu
Yes.
Amen.
kanatoshana
Amen.
Amen.
na mkono wa mwanadamu. Na pia akamwambia, wewe
Amen.
Yes.
unaona tu kawingu, laiti ungejua
Yeah. Aha.
mvua ambayo inaenda kushuka.
Oh yes.
Amen.
Hallelujah.
Halo,
Amen.
Oh.
kwa macho sisi tunaona chupa,
Yes.
Yes.
Amen.
sisi tunaona kawingu.
Amen.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yeah.
Huyu jamaa mara ya nne alikuwa amechoka sana, na pia akamwambia rudi mara ya tano, hata mara ya sita.
Ndio. Jehovah.
Amen.
Mara ya kwanza alifika hapa, mara ya pili akafika hapa,
Amen. Mm. Mm-hmm.
Amen.
Yes.
mara ya tatu
Aha.
Yes.
akafika hapa, mara ya nne
Yeah.
Yes.
akafika hapa, ya tano,
Aha. Yes.
Amen.
ya sita,
Yes.
Amen.
ya saba akaona vizuri,
Oh, amen.
Amen.
akaona labda ni maji ya dasani,
Yes.
My Father.
akasema wow,
Amen.
Hey.
wow.
Hey.
Aliporudi akasema, katika macho yangu nimeona kawingu kadogo.
Hey. Hey. Hey.
Haleluya!
Amina. Jehovah God.
Kuna mambo tunaweza tukayapuuza.
Oh, yes.
Makatoria Basaya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Wakati merikabu yuko bahari,
Ndio.
Yes, yaonekana ni
unapoitazama
Oh yes.
ndogo.
unaiona kama kandege,
Yes.
Aha.
bado hujaelewa hiyo.
Eh.
Wakati merikabu yuko bahari,
Oh yes.
Aha.
halo, alafu mtu anakuambia unaona hiyo merikabu inakuja, iko na watu 2000 na iko na magari 400.
Eh. Eh.
Amen.
Nasema kwenda kitu kidogo hivi, lakini kama vile
Aha.
Yes.
Yes,
Inasogea.
inasongea
inaposogelea.
My Father.
hapo ndio unaona hey, kwani ni nyumba kubwa?
Yeah. Oh yes.
Kwani ni ya ghorofa?
Aha.
Maandiko inasema watu wanne wa ukoma
Amen.
Ndio.
wakasema hatutakaa hapa, tutasonga kwa hatua ya imani,
Eh. Ndio. Imani.
Amen.
Amen.
na sio ya imani tu,
Yes.
Ah.
hata ya matendo,
Kabisa.
Ndio.
hata
Ya matendo.
Ya matendo.
tutakapofikia.
Amen.
Inua chupa, tutakapofikia, tutakapofanya nini?
Oh my Father.
Fikia.
Fikia.
Tutakapofikia, tutakapofikia.
Fikia.
Fikia. Oh yes.
Oh yes.
Wengi kuna kitu Mungu ameweka ndani yao, lakini hawataki kuchoka, hawataki gharama, hawataki kufikia.
Aha. Ndio. Yes. Ndio.
Sema amina.
Amina.
Na unaposema amina, safari yako inaanzia.
Amina.
Unaposema amina, unakaribia hatua.
Hey. Yeah. Yeah.
Unaposema amina, unakaribia destiny.
Yeah. Yes.
Amina ya kwanza, amina ya pili, amina ya tatu, amina ya nne, amina ya tano, amina ya sita, amina ya saba.
Amina. Amen. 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 Amina.
Oh yes.
Oh yes. Ndio shike muratiga gutura hau we.
Ndio tora hau.
Tiga gutura hau.
Ndio tora hau. Hey.
Nani anasema atakubali kukua kiroho?
Oh Jesus.
Tukikogoka mwenzako mwambie punguza utoto.
Punguza utoto.
Mwambie punguza utoto.
Punguza utoto.
Punguza nini?
Utoto.
Punguza
Utoto.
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 Wow. Hallelujah.
Punguza utoto.
Hey.
Ili uaminiwe.
Ukue. Hallelujah.
Ili uaminiwe.
Uamini.
Tuache kuwa na watu ndani ya kanisa wameokoka, lakini kila wakati ni watu wa kujikwaa.
Watoto.
My God.
Kakitu kadogo amejikwaa. Hata anasema na kwamba nasikia nikiwa down sana. Wewe unaenda mbinguni ama kwa Wajackoyah?
Kwa
Chakoya.
Huyo kuko ni kwa Jehovah Wanyonyi, sio kwa Jehova wa Israeli.
Eh. Jire. Amen.
Kama tuko pamoja, inua mkono useme oh yes.
Oh yes.
Sema amina.
Amina.
Kanisa, kuna neema nataka ishuke kwako.
Rapasaka.
Wacha nione wale wanasema wamekubali
Hey.
Amen.
kukua kiroho.
Ndio.
Unaposema amina, unaanza kukua.
Yes. Hey.
Amina ya kwanza, amina ya pili, amina ya tatu, amina ya
Amen. Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Hiyo ni hatua ya kwanza.
Amen.
Unaposema amina,
Yes.
Amina.
hatua ya pili.
Prophesy.
Unaposema amen, hatua ya tatu.
Amen.
Amina.
Amina.
Halo?
Hey.
Na unaona kabla tufike jioni, kuna baadhi ya watu wako hapa
Ndio.
Amen.
My God.
watakuwa tayari wamefika kwa destiny, wamefika kwa hatima.
My God. My God.
Unaposema amen na kuconnect na hiyo.
Amen. Amen.
Ndakenire rĩrĩa manjĩrire,
Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ
Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ
nĩtũthiĩ.
nyũmba-inĩ ya baba.
ya Baba.
Ndakenire rĩrĩa manjĩrire,
Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba.
Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba.
nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ,
Nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ,
Nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ,
nĩtũthiĩ,
nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ
nĩtũthiĩ,
nĩtũthiĩ.
nyũmba-inĩ ya baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine shetani anatekia watu advantage, maana naona wao bado ni watoto.
Kweli. My Father God.
Sioni kama mtoto wa miaka 2, 3, 4 unaweza ukampatia 1000 umtume kwa duka.
Haiwezekani.
Hawezi mtuma maziwa. Lakini mtoto amefikisha miaka 10, miaka 12,
Yes.
Oh yes.
unaweza ukamtuma na umwambie kwamba ukipewa change usikuje ukirukaruka, usipoteze hiyo.
Uhesabu
Aha.
Na mtoto kwa sababu anajua anafunga vizuri maziwa na pesa.
kabisa na change.
Amen.
Halo?
Hey.
Kwa nini hata hauna shaka unapomtuma kwa duka? Maana unajua kwamba ndangĩhĩngĩcwo nĩ mwendia wa duka.
Yes.
Hapo unamwambia kwamba na change itakuwa ni shilingi 900.
900.
950.
Kakipewa kana hesabu kwanza, alafu kanafunga vizuri na serviette,
Yes. Kabisa.
Aha.
kanarudisha kwa mama yao.
Amen.
Amen.
Lakini mtoto mdogo hata kabla afike jiro
Ameshatupa.
Ashapoteza.
anaona punda. Ni wakati inaangalia saa yake, katoto kanakaa hivi.
Amezubaa.
Kukakaa kanaona ile ngamia inabeba watoto, kanaanza kusema hata mimi.
Gamia.
Sasa angalia, mtoto alikuwa hapa Maguna, nayo hiyo ngamia inaenda Mwiki.
Inaenda. Yes, anafuata.
Na ujue kwamba huyu mwenye ngamia haja yake ni pesa.
Anataka pesa.
Aha.
Kakipeana, hata kakipeana thao akakumbuki kuitiza change, ni uria gakenire.
Vile amefurahia.
Ni gwethanga mwana.
Utatafuta mtoto.
Hapo ndio Mungu anasema anajuta kuaminia watu wengine huduma na kuwapatia nyota,
Yes.
Jesus.
maana hawata maintain.
Aha.
Sema amina.
Hey.
Wengine wanajazwa, wanakuwa na kipawa ya kunena kwa ndimi, anakuwa na kiburi kwa madhabahu kwa sababu amekuwa anaota ndoto
Hey. Yes. Yeah. Aha.
Kabisa.
na inatimia. Ndoto tu kuota, kwa sababu tu amejua kusema Yerina, Yerina.
Oh yes.
Sasa basi ndio hiyo kiburi. Sasa hata yeye amekuwa nabii. Maandiko yanasema Mungu akajuta sana kumteua Sauli.
Amen.
Kabisa.
Mungu anasema nasikia nikiregret sana. Sikujua ni kitoto. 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 Kitoto.
Amen.
Maana angekuwa ni mtu hapa.
Oh Jesus.
Yes.
Haro
Hello.
Angeti.
angesikia yale ameambiwa na nabii.
Aha.
Angeti.
Lakini alitumwa hadi akamaliza watu wakasema ya kwamba ti ng'ondu utaisikie kagatia.
Zinachinjagwa.
Haro, unajua kitu kingine kinazuilia la Mungu asiaminie ni
Hello. Yes.
Oh yes.
roho ya tamaa na kutoridhika na roho ya kiburi na roho ya maringo.
Yes. Kabisa.
Aha.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hiyo ni mambo inazuilia Bwana.
Yes.
Asiwaaminie.
Sema amina.
Amen.
Lakini nikubalishe nitangaze kwa unabii, kanisa la CRJ pamoja na kanisa la online, wale watu wote watakubali
Oh yes. Yeah. Yeah.
Yes.
kukua na kuongezeka kiroho.
Yeah.
Naona wingu la kwanza likiwa limefunguka, naona wingu la pili, wingu la tatu likiwa limefunguka.
Yeah. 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 Amen. Amina.
Na likifunguka, gari unayoitamani naona ikishuka, ploti unayoitamani
Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Oh, yes.
inafanya nini?
Inashuka.
Inashuka. Wingu likifunguka, kazi kubwa ulioitamani.
Amen. Yes.
Amen. Inashuka.
Halo?
Halo.
Kazi
Kubwa.
Kubwa.
ulioifanya nini?
Niliyoitamani.
Wingu likifunguka,
Yes.
Inashuka.
hiyo ulioitamani utaipata.
Oh yes.
Sema amina.
Yeah.
Lakini lazima
Aha.
Yes.
kwanza tukubali
Oh my God.
Kukua.
kukua kiroho.
Oh yes. Hallelujah.
Halo?
Halo.
Kukua Kukua kiroho
Kiroho.
Amen.
na kuwa na discipline ya nini?
Yes.
Ya kiroho. Ukiwa umekuwa kiroho, hata ubarikiwe na gari, hautaacha watu wameokoka.
Oh yes.
Lakini ukiwa bado uko na gari na haujakuwa kiroho, bado unaamini kurogwa na chiaredi.
Yes. Imagine.
Sikia gari yangu.
Sio mtumishi ndimuonaga wega.
Fanya ikwani.
Niguo.
Oh, mama simuoni vizuri.
Hiyo ni njia moja ya kuonyeshana watu bado.
Hujakomaa.
Hawajakoma.
Halo.
Hello.
Amen.
Jingine ya kujua bado wewe ni kitoto, hata sio katoto, kitoto.
Aha.
Kitoto.
Ni kuona ndani ya kanisa kuna watu hamusalimianagi, asikuroge na asikufunge.
Yes. Yes.
Bado.
Ni kitoto.
Haujakuwa.
Ati ya kwamba unaamini mtu fulani akikusalimia wiki yako itakuwa mbaya.
Atakuroga. Atakufunga. Yeah.
Aha.
Yaani bado unaamini mtu fulani akikuja kwa kazi yako
Yeah.
Aha.
kazi itaisha.
Yeah.
Kijitoto.
Bado jua haujakuwa
Wewe ni kitoto.
Hujagrow.
kiroho.
Aha.
Sema amen.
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 Maana mtu amekuwa kiroho, yeye ni kama giant.
Giant.
Lasaya.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Ni wale wanaitwa, ni zaidi ya wanajeshi.
Yes.
Wale wanaitagwa GSU, wanasemanga toa funjo uone, toa funjo uone.
Command uone.
Wale watu wamekomaa kiroho
Aha.
Yes.
wanakuwa kama wanajeshi.
Makomando.
Wanajeshi.
Toa funjo, nenda kwake ukiwa na hiyo medhaiga na uchawi,
Uone.
Yes.
ujaribu kufanya vurugu, hapo ndio utajua ni mama mfupi ndio, lakini ndani yake ni jitu,
Mm-hmm. Yes.
Ndio.
Amen.
ndani yake ni simba wa kike,
Oh, yes.
Hey.
ndani yake anaguruma.
Ndio.
Amina. Amen.
Hallelujah.
Halo, ni mpole akionekana,
Hello.
Yes.
hata ni gumu sana uone akisali, lakini
Uh-huh.
Aha.
Yes.
jaribu kanyanga waya, utaona. Hapo ndio utajua.
Yes.
Hata kama hujawahi muona akinena kwa dini,
Yes.
Ndio.
hapo ndio utajua ni jitu fulani la kiroho.
Amen.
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 Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Giza mwenzako mwambie kubali kukua kiroho.
Kubali kukua kiroho.
Bali kukua kiroho.
Hebu continue.
Tuko Waefeso 4:13. Mpaka sote
Nani anasema kuanzia leo atafikia mali yake?
Amen.
Amen.
Nani anasema atafikia hatua yake?
Amen.
Amen.
Atafikia nyota yake?
Amen.
Amen.
Na basi kama hauna shaka, kanisa la imani, Bwana atukuzwe.
Yeah. Amen.
Amina.
Amen.
Kanisa la imani, haleluya.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Ukiona tukitoka hapa kuna mtu kabla ifike Tuesday bado hana muujiza, mjue ni kitoto.
Yes. Mm-hmm.
Hallelujah. Hallelujah.
Maana watu wote wale wanashika lile na linena.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Ndiroria ingimuohorete.
Ningewafungua.
Hallelujah. Nitakapowaachilia.
Hallelujah.
Nitakapowaachilia.
Amen.
Jameni, aliyezoelea kukunguzaguza, aliyezoelea kukatalia kuachia, hapo ndiye atajua jameni
Ndio. Hey. Amen.
Amen.
ni nani ameachiliwa.
Ndio.
Yes.
Ah.
Ni nani? Ni nani ameachiliwa?
Amewachiliwa. Amen.
Aha.
Mstari wa 13. Mpaka sote tutakapoufikia umoja.
Tutakapofikia nini?
Umoja.
Umoja. Umoja unaleta nguvu.
Katika imani.
Amen.
Umoja unaleta lakini kutengana
Nguvu.
Yes.
kunaleta udhaifu.
Amen.
Wakati kanisa liko na vita, lakini wakati kanisa halina umoja,
Yeah.
Yes.
huwa halikui, haliongezeki.
Ah.
Yes.
Wakati kanisa liko na vita,
Halina umoja.
Toboa.
maana yake halina umoja.
Yes.
Toboa.
Lakini wakati kanisa, hata kama ni watu 10,
Amen.
Hallelujah.
wakiwa na umoja, wakiwa na upendo, wanazidi kusonga, wanazidi kusonga.
Yeah. Enegua. Enegua.
Oh yes.
Enegua.
Unajua kwa nini?
Aha.
Mmoja wao akivamiwa, wanasema
Yes.
Wanamshughulikia.
Yes.
kwanza tusiende kazi,
Yes.
Yeah.
tunafunga siku moja kwa
Amen.
My Father.
Kwa ajili ya huyu.
sababu ya mmoja wetu.
Amen.
Ndio.
Wanapoingia kwa maombi, kabla ya masaa 3,
Aha.
Hallelujah.
uchawi umekatakatwa,
Yes.
Ndio.
laana imekatakatwa.
Kwa jina la Yesu.
Ndio.
Maandiko inasema wakakamata Petro,
Aha.
Yes.
Wakamfunga
Tia
wakamweka ndani ya gereza.
gerezani.
gerezani.
Eh.
Kanisa likasema
Oh yes.
Oh yes.
tusikwende vibarua,
Ndio.
Oh yes.
tusikwende vibarua.
Amen.
Kweli.
Na kwa sababu tukienda kwa kanisa,
Oh yes.
Aha.
huyo gaidi atatuua.
Atatua.
Wacha tuende kwa mtu mmoja.
Amen. Amen.
Oh yes.
Maandiko inasema walipo, nataka uone umoja wa kanisa.
Yes.
Umoja wa kanisa. Wakati walikuwa wanaomba, hata kabla masaa hayajaenda sana,
Yes.
My God.
wingu likafunguka,
Amen.
Amen.
malaika akashuka.
Oh yes.
Hallelujah.
Aliposhuka anamwambia Petro,
Aha.
Amen.
oha irato ciaku,
Eh.
Funga viatu vyako.
maana we haujaitwa uwe kwa gereza.
Yes.
Amina.
Halo,
Hello.
Hello.
umoja unaleta ushindi kwa kanisa.
Amen.
Nani huyo ako na virusi?
Yes.
Amen.
Nani huyo ako na kansa?
Yes.
Professor.
Kanisa linatangaza mfungo,
Yes.
Yes.
linasema Baba, katika jina la Yesu,
Yes.
Ndio.
sisi sio wa kukatakatwa, sisi sio wa virusi,
Ndio.
Yes.
Ndio.
sisi sio wa kansa.
Yes.
Yes.
Bwana tumekataa.
Amina.
Amen.
Wakiwa watu 10, wakiwa watu 100, na huyo mtu mmoja anapona.
Hallelujah. Amen. Oh yes. Amen.
Umoja wa kanisa, umoja wa kanisa, umoja wa kanisa.
Hallelujah. Oh yes.
Oh Jesus.
Oh yes.
Hey.
Mwanamke mmoja aliyekufa, aliyekuwa anashonea watu manguo,
Amen.
Oh yes.
Yes.
watu wote wakasema hapana, kwani wewe kifo hata una haya?
Haiwezekani. No. Ehe.
Kifo hata adabu
Hauna.
Hauna.
sio kama huyu anakufanga.
Hafai.
Deborah.
Umoja wa kanisa
Yes.
Amina.
unaondoa kifo kwa kanisa.
Amina.
Yeah.
Umoja wa kanisa unaondoa
Yes.
Hey.
jeneza.
Yeah.
Umoja wa kanisa,
Yes.
Oh yes.
Hey.
mlango unafunguka.
Amina.
Amina. Ah.
Kanisa likasema
No.
Hey.
hiyo matanga hatuendi.
Hatuendi.
Na kile tunajua sio Mungu amechukua huyu, maana kumeandikwa, mimi Mungu sitalitenda jambo
Yes. Mm-hmm, mm-hmm. Yes.
Ndio.
kabla sijanena kwa manabii.
Amen.
Aha.
Wanauliza, kuna mtu ameota huyu anakufa?
Oh Jesus.
Mimi sijaota. Basi kama hujaota sio Mungu amemchukua.
Mm. Oh yes.
Maandiko inasema wakakataa kumpeleka mochari.
Yes.
Aha.
Wakakataa kumzika.
Yes.
Yes.
Alafu fununu ikasikika ya kwamba mitume ni kama wako area.
My God. My God.
Maandiko inasema wote wakainua matawi, wakasema haki yetu,
Yeah.
Yes.
Hey, hey, hey.
wakasema haki yetu.
Amen.
Amen.
Woo!
Waliendea mitume,
Hey.
Yes.
mitume akaambiwa njoo, hata hiyo sapa usikule, kuja.
Eh. Ndio. Joe.
Yes.
Shetani ametuzoea, shetani ametuzoea.
Aha. Ametuzoea. Hey.
Uliza nini?
Hey.
Yes.
Kasema kuna mmoja wetu amekufa kiholela holela.
Oh yes.
Uh-huh.
Maandiko inasema mitume wakasema apandishwe juu
Amen.
Apandishe.
Oh yes.
na nyinyi nyote muondoke.
Yes. Aha.
Oh yes.
Wewe unafikiria walipoondoka walienda wapi?
Kuomba.
Maombi.
Walienda wakazingira nyumba.
Amen.
Wakasema Bwana, kama vile uishivyo milele, kama wamemfanya msukule, wewe shetani uliyemumeza unamutapika.
My God. Oh. Ndio. Oh. Ndio.
Kwa jina la
Tunamtapika.
Hallelujah.
Halo?
Hey.
Angalia umoja wa kanisa
Yes.
Ndio.
wakisema hapana, wewe kifo, wewe mauti, wanapatia mitume backup.
Yeah. Ndio. Yeah. Oh my Father.
Amen.
Oh yes.
Oh Jesus.
Maandiko inasema mitume akiwa huko juu, alipomkodolea macho akasema hata kanisa limenipunguzia kazi.
Kweli. Aha. Aha. Kweli. Amen.
Oh yes.
Halo.
Oh, amen.
Hello.
Maandiko inasema wakaomba wakasema, Bwana,
Amen.
Yes.
hata wewe unasikia hija maandamano
Yes.
Aha.
ya watu wanasema sio kama huyu
Yeah.
Anatakufa.
anapaswa kuzikwa.
Yeah.
Naika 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 naika.
Ah. Ah. Yeah.
Hata mimi nimetangaza
Yes.
Yeah.
kama kwako kuna roho, roho ya mauti, roho ya kifo,
Yes. Ishinde.
Ishinde.
haleluya.
Ishinde.
Yes.
Eni.
My Father, hata mimi nainua mikono, kila roho ya kifo, kila roho ya jeneza, kila roho ya mauti,
Eni. Ishinde. Ishinde. Ishinde.
In the name of Jesus.
Yes.
na neno
Litaendelea.
Litaendelea.
litimie,
Yes.
Amen.
neno litimie ya kwamba wakati utafika na kile shetani amemeza lazima atatapika.
Litimie. Yeah. Yeah. Atapike.
Leo anatapika.
Atapike.
Oh yes.
Halo,
Yeah. Yeah.
kama kuna mtu mgonjwa hapa, halo,
Yeah. Hello.
Hallelujah.
afya yake itapikwe, afya yake itapikwe.
Atapike. Itapike.
Haleluya,
Hallelujah. Oh yes.
Oh yes.
my Lord.
Yes. Oh yes.
Wakati mwingine kumbe tuko na nguvu
Aha.
Yes. Na mamlaka.
ya kusema hapana, huyu haendi kiholela holela,
Hey.
Oh yes.
Haendi.
huyu tumekataa.
Tumekataa.
Na unaona hata leo, hata mimi nimekataa, hata mimi nimekataa.
Hey. My God.
Wanaopanga kukurudisha nyumbani, nasema nimekataa.
Ndio. Tumekataa.
Wanaoachilia ajali, hiyo nimekataa.
Yes. Tumekataa.
Wanaoachilia vita, nimekataa.
Yes.
In the name of Jesus.
Tumekataa. Wapi kelele?
Toria Ngai atũire muoyo,
Kama vile Bwana aishivyo.
Eni.
toria Ngai.
Kama vile Mungu.
Eh.
Alafu mitume ndani yao walikuwa na imani,
Yes. Ehe.
Amen.
ni kama walisensi ya kwamba Dorcas amefanya nini?
Kuna danger. Amekufa.
Maana maandiko inasema alimtazama akamwambia, wewe Tabitha niki?
Yes.
Aha.
Mm.
Togikomire tene atia? Tabitha ndũkire.
Tabitha amka.
Kwa imani iliyo ndani yangu, kila neema iliyolala, kila neema iliyokamatwa, kila nyota iliyokamatwa, nasema iamuke.
Oh, yes. Hey. Yeah. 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 Oh. Yeah.
Biashara yako iamuke, ndoa yako iamuke.
Yeah.
Piga kelele.
Yes.
Amen.
Yule mwanamke
Akaamuka.
Akaamuka.
akafanya nini?
Akainuka.
Akaamka.
Akafanya nini?
Akaamka.
Akaamka.
Kanisa likaambia shetani, wa tukuwa wa jaribu tena, jaribu
Si huyu. Eh. Tena.
Tena.
Wewe unafikiria shetani aliambia nini watoto wake?
Twende.
Shetani aliwaambia nini?
Twende.
Kuna waka moto huko.
Halo, nataka uone mkono wa watu wa imani
Amen.
Yes.
My Father.
ukiwa umenyooka
Amen.
My God.
mpaka kwa shetani,
Yes.
Oh Jesus.
alafu mkono
Yeah.
Aha.
umekamata yule, sasa anatolewa,
Yes.
Ndio.
Yeah.
anatolewa kwa kifo, anatolewa kwa mauti.
Makaterebo sakata.
Haleluya!
Yes.
Hey, hey, hey.
Hey!
Yeah.
Hey.
Ninaomba kuwe na mkono mahali walipeleka nyota yako,
Hallelujah. Yes.
Hey.
kuwe na mkono mahali walipeleka ndoa yako, kuwe
Jehovah. Jehovah.
Na mkono.
Na mkono.
na huo mkono utakapokukamata unakutoa, unakutoa.
Gairito. Gairito.
Yes.
Mesia.
Kanisa, haleluya!
Hallelujah.
Amen.
Salimia watu watatu, waambie kuwa kiroho,
Kuwa kiroho.
Kuwa kiroho.
kuwa
Kiroho.
Kiroho.
kuwa.
Kiroho.
Hakikisha umesalimia watu watatu, waambie kuwa kiroho,
My Father.
Yeah. Hallelujah.
kuwa
Kiroho.
Kiroho.
kuwa kiroho.
Amen.
Kuwa kiroho Bwana.
Hallelujah.
Yes.
Nani anasema ya kwamba amekataa kuwa kitoto tena?
Kitoto.
Amen.
Amen.
Ya daipa.
Na ukiona mtu ainui mkono bado ujue ni kitoto. Nani anasema ya kwamba amekataa kuwa kitoto tena?
Nimekataa kuwa baby.
Nani anasema amekataa kuwa kitoto tena?
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Halo, na sio kumaanisha ati wewe sio mtoto wa Mungu.
Aha.
Oh yes.
Sasa mimi sio mtoto wa mama. Mimi sio mtoto wa mama.
Oh Jesus.
Yes.
Yes.
Ikifika kwa mama, yes.
Anakuita mwana. Amen.
Ikifika huko sasa, uaskofu naweka kando.
Yes, unashughulikiwa.
Sasa nakubali kunyenyekea.
Amen.
Na ng'ombe niwe niguo maitu.
Yes, mama.
Halo.
Amen.
Hallelujah.
Sio kumaanisha tukikua kiroho
Oh yes.
Yes.
ati sisi sio wana wa Mungu.
Eh.
Bado ni wana wa Mungu.
Amen.
Amen.
Halo.
Hello.
Bado sisi ni wana wa Mungu.
Wa Mungu. Amen.
Amen.
Continue.
Efeso 4:13.
Aha.
Mpaka sote tutakapoufikia umoja katika imani
Aha.
Umoja katika imani
na katika kumjua sana Mungu,
na katika kumjua sana Mungu.
Kumjua sana.
Sema amina.
Amen. Amen.
Amen.
Salimia mwenzako, mwambie mjue Mungu sana.
Jue Mungu sana.
Mujue Mungu sana.
Mwambie mjue Mungu sana.
Jue Mungu sana.
Mjue Mungu sana.
Mjue Mungu
Sana.
Sana. Aha.
katika kumjua sana mwana wa Mungu na kuwa watu wazima.
Aha.
na kuwa watu
Wazima.
Wazima.
wazima. Na watu wazima, kile kinafanya watu waongezeke na wawe wazima ni kile wanakula.
Yes.
Aha.
Sema amen.
Amen.
Hivyo wacha kukatalia chini. Wacha kukataa kukomaa.
Aha.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha kukomaa, wacha kukataa kukomaa.
Amen.
Oh yes.
Wakati wa kitambo watu walikuwa wananyonyeshwa mpaka wakiwa na miaka 4.
Miaka 3, miaka 4. Yes.
Na bibi yako kuna my sister moja anaitwa Wanjiku. Na ni mshirika wa hapa. Sema amen. Yeye mami angetoka kukatakata majani ya muone, Wanjiku ni alikuwa anaendea kiti.
Anamletea kiti.
Mami karera hanyonge. Na hata anajitolea.
Yes.
Na naambiwa ya kwamba hata alikuwa anajua matiti wakati mwingine iko na jasho. Alafu anatemea sweta yake tumate, anasugua.
Anapanguza.
Ananyonya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tukubali kukomaa kiroho.
The name of Jesus.
Amen.
Tuache utoto, tuache kujikua na mambo nonsense.
Madogo madogo.
Aha.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Kakitu kadogo kwa sababu mtu alikukosea.
Yes.
Inafika kiwango hata kwa kanisa hauendi.
Yes.
Aha.
Kwa sababu haukuonwa na mchungaji, haukuombewa vile unataka.
Aha. Aha.
Hilo jambo linakusumbua.
Oh yes.
Ati upembelezwe. Halo?
Yes.
Yaani mshirika anakataa kwenda kwa kanisa baka
Abembelezwe.
pastor na bishop wachukue wazee wawili wa kanisa na wamama watatu.
Waende wamtafute
Waende kitoto, angalia kitoto kikiedewa.
kitoto.
Halo?
Hello.
Maana ya mtoto na kitoto. Wakati mwingine ile boma ilifanikiwa kununua TV mbele ya wengine.
Yes.
Unajua watoto walikatalia huko. Na by the way hawakujua wakati wa kurudi. Mzazi ilibidi aendee nini?
Watoto.
Watoto.
Hao ndio wale washirika unaona akikosewa, akijikua kidogo, lazima aendewe na pastor.
Kabisa.
Yotoireko. Ndio kuri nĩ kĩmamwari ũtaroka kanitha, reke ngĩkwĩre ndungata ya Ngai.
Uko wapi? Kwa nini? Mtumishi wa Mungu.
Niko ni
Ndaiguire ndahĩngwo nĩ kĩmũndũ kĩngĩ kĩ hau.
Nimekwazwa na mtu hapo.
Bado kitoto.
Oh yes.
Tondu muhĩngwo na mũhĩngani
Kwa anayekwazwa na aliyekwazwa wote
Othe nĩ ariko.
Hiyo ni njia moja ya kuonyeshana bado haujajua kule unafanya nini,
hawataona mbinguni. Unaenda
Unaenda.
kule unafanya nini.
Unaenda.
Ehe.
uendako
Mpaka sote tutakapofikia umoja katika imani na katika kumjua sana mwana wa Mungu na kuwa watu wazima
Ehe. Ehe. Na kuwa watu wazima
kwa kufikia kimo cha ukamilifu wa Kristo.
wazima
Aha.
Mstari wa 14, ili tusiwe tena watoto
Ehe. Ili tusiwe tena watoto
watoto
wachanga tukitupatupwa.
watoto wachanga. Sikia, watoto wachanga wakati mwingine wanatupatupwa.
Aha.
Thomera Gikuyu. Watoto wachanga wakati mwingine
Wanatupa tupo.
wanatupatupwa,
wanafanya nini?
Wanatupa tupo.
wanatupatupwa.
Wanatupatupwa.
Yes.
Sema amen.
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 Amen. Akitolewa na mtu kwa kanisa, aende apatiwe mshene ya madhabahu,
Aha.
Yes.
hiyo maneno anayubayubika.
Kabisa.
Akienda akiambiwa ya kwamba askofu wao ni mrefu, anasema kumbe wakati mwingine hata akiona akirukaruka hivyo, kumbe ni pombe. Ni pombe, ni pombe. Sema amina.
Amen.
Soma.
Marũa ma Paũlũ kũrĩ Aefeso mũrango wa 4 mũhari wa 13. O nginya rĩrĩa ithuothe tũkagĩa na ũrũmwe ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia ona wa kũmenya mũrũ wa Ngai, na tũtuĩke agima o nginya tũgĩe na ũgima mũkinyanĩru
Ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia ona wa kũmenya mũrũ wa Ngai, Tũgĩe na ũgima wa kwĩhokerwo.
Mũkinyanĩru.
kũna o ta ũrĩa Kristo ahana. 14. Hĩndĩ ĩyo tũtige gũtuĩka tũkenge
Tũtige gũtuĩka tũkenge
tũrĩa tũikanagio mwena na mwena.
tũrĩa tũikanagio mwena na mwena. Yani mtu amekuwa mshirika, mtu ameokoka, lakini utapata mwaka moja ametembea kanisa zaidi ya 10.
Yes. Hadi kanisani. Mm-hmm.
Hii ni njia moja ya kuonyeshana bado haujakuwa kiroho.
Yes.
Yani umeokoka na umejazwa na Roho, na miaka miwili umetembea kwa kanisa 20.
Yeah.
Na kila kanisa ukienda unasema ya kwamba nitakuwa mshirika.
Mm-hmm. Yes.
Baada ya miezi miwili mitatu unatoka unakwenda kwingine.
Aha.
Yes.
Alafu tena unasema ya kwamba unasikia ni kama sauti na kutuma ACK.
Mm-hmm. Sauti.
Hizi kanisa za kiroho ni kama ziko na pepo. Ni ndaigua sauti ikendo mako.
Na nituma ACK.
SK.
Halo?
Amen.
Kienda ACK maana huko jibo na za kitabu.
Mm.
Sasa ya pili unasema mimi sioni ni tukifika mbinguni. Hii hatufiki mbinguni.
Yes.
Kukaka unaanza kufungua TV.
Yes.
Seventh day.
Unaona pastor yuko Kawangware akiambia watu touch.
Mm.
Unasema wewe unakuwa gani?
Huku ndiko Mungu yuko.
Wewe unakuwa kama kwa TV amesema touch, nikasikia kitu.
Yes. Mm.
Je, nikienda live? Hiyo ni njia moja ya kuonyeshana wewe bado hujakomaa kwa kiroho.
Wewe ni mtoto.
Hey!
Utakapoona ndani yako kumejaa masengenyo, bado haujakuwa kiroho.
Yes. Yes. Oh yes.
Oh, yes.
Oh yes.
Halo?
Hello.
Hello.
Utakapoona ndani yako kuna chuki,
Aha.
Kabisa.
mkikosana na huyu ukose kuongelesana.
Mm. Yes.
Halo?
Hello.
Halo? Unataka hata mimi unipatie ubaya wake nimchukie?
Aha.
Kabisa.
Wewe ndio mlikosana.
Mm.
Yeah.
Sisi hatujakosana.
Amen.
Amina.
Wacha utoto. Wacha utoto.
Oh, yes.
Wacha. Wacha ubebi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ati kama hamuongelezani na pastor, unataka kwa sababu mimi ni rafiki yako hata mimi nisiongeleze pastor.
Mm-hmm.
Ambia mwenzako acha utoto wewe.
Wa, tiga wana we.
Acha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ati sasa tunaenda mbinguni na kuna mtu hawezi akasalimia pastor.
Yes. Mm.
Pastor akisimama hapa aseme Bwana asifiwe. Yeah, don't taheke. Toka hapa wewe.
Tapika. Hey.
Sawa, wacha utoto.
Yes.
Wacha.
Utakapoona ndani yako kumejaa vita,
Hey.
Ndio.
kumejaa chuki, kumejaa masengenyo, bado wewe ni kitoto.
Eh. Eh. Amen.
Kabisa.
Hallelujah.
Utakapoona wewe haupendi kiongozi wako,
Yes. Yes.
sema amen.
Amen.
Hata wakati ako na mkutano wewe hauwezi ukaachwa.
Eh.
Aha.
Wewe bado ni mtoto, hata sio mtoto, ni kitoto.
Amen.
Kitoto.
Badilishwe diaper.
Wakati utaambia wachungaji unataka kuona bishop wa kuambia haiwezekani.
Mm.
Sasa unanuna. Unanuna.
Mm.
Sasa hata Sunday utakuja kwa kanisa kwa sababu ulitaka kuona baba yako na hukumuona.
Yeah. Na hukumuona.
Kodola mwenzako macho mwambie wacha utoto.
Wacha utoto.
Wacha toto.
Baba nĩ witũ ithuothe.
Baba ni wetu wote.
Eh.
Baba nĩ witũ ithuothe.
Oh yes.
Yes.
Amina.
Baba nĩ witũ
Ni wetu sote.
Ithuothe.
ithuothe.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unaanza kuingiwa na mawazo machafu.
Yes.
Unachukia wachungaji bure.
Yes.
Aha.
Unachukia viongozi bure.
Aha.
Unachukia washirika bure.
Eh.
Yes.
Hiyo ni njia moja ya kuonyeshana
Hujakomaa.
Ni wewe ni baby.
hujakomaa. Na ndiposa unaona kwamba kuna watu wamekomaa vizuri kwa kiroho.
Yes.
Hata utawapata ya kwamba kwa kanisa wamekaa miaka 10.
Aha.
Kabisa.
Sema amina.
Hey.
Amen.
Hata upepo ukikuja,
Yes.
Yes.
wanajishikilia vizuri.
Yes.
Yes.
Wanasema hii kuna uwezekano
Yes.
Yes.
inaweza ikanibeba, lakini kwa neema ya madhabahu.
Yes. Ndio. Woo.
Amen.
Halo?
Hello.
Lakini wengine,
Aha.
Yes.
na shetani anajua wale watu hawajakomaa kiroho.
Eh. Aha.
Kidogo waambiwe pastor wao walionekana lodging.
Kabisa.
Kanisa hawataenda, kwani mbinguni ni ya pastor?
Hapana.
Mbinguni ni yake.
Hapana.
Uko sure? Alikuwa amevaa aje? Alikuwa amevaa suti ya black. Na unajua wachungaji wote wako na suti ya nini?
Ya black.
Ah, basi ni yeye. Ni alafu ni mrefu. Ni mrefu. Ni yeye, ni yeye, ni yeye. Sasa hiyo na kuenda mbinguni.
Ah.
Inakuzania wapi?
Hiyo inakusumbua na nini hiyo?
Aha.
Hiyo inakusumbua na nini?
Aha.
Hiyo inakusumbua na nini? Na shetani kwa sababu anajua wakati anataka kutingiza kanisa la Bwana, huleta mambo nonsense.
Yes. Yeah. Oh.
Kabisa.
Yes. Hey.
Sasa kama pastor aliona waroji, ulikuwa unataka muone na yeye. Hiyo bahati ikapita. Mambo ingine hapo maundu mata ona matiraguteithia.
Mambo hayakusaidii.
Matireka atia?
Hayakusaidii.
Matirateithia.
Matiraguteithia.
Hey.
Sema amen.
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 Mwingine gaidi fulani anakuja na kukwambia, hai. Watu sio wajinga.
Si mafala.
Watu sio wajinga. Wewe unaagi yako kabebe, yako katoto. Unaagi hiyo mapua ni kama ya pasi.
Ni kama karevu.
Unavaa mpaka macho ine.
Eh?
Uangalie vizuri.
Uconfirm. Unasema, hey, na ni kweli hiyo mapua.
Confirm.
Aha.
Hiyo mapua, hiyo design imekuja nayo hivi. Ah, watu sio wajinga.
Ni karevu.
Halo? Sasa katoto tu kananyonya matiti ya mama yake kakiwa na amani.
Hey. Eh.
Yes.
Na kanalala vizuri, kanaenda choo.
Eh.
Hiyo inakusumbua na nini?
Ndio.
Shetani anapotaka kutingiza kanisa la Bwana, watu ingiwa
Aha.
Na mapepo kabisa.
na kiroho kingine. Wajobu wakikuja kwa ofisi akae, ai, ai, ai.
Wanaongea.
Hai.
Hizo dakika ni nyingi.
Wako na nani?
Alafu ile furaha ametoka nayo kwa ofisi. Ai, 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 ai.
Hey! Hey!
Sikia.
Hey!
Toboa!
Bwana Yesu asifiwe.
Toboa!
Ni vizuri
Watu wako.
Chukue.
tukomae kwa kiroho, ya kwamba mahali popote unaweza ukaniona, unasema huyu ni baba, huyu ni baba, huyu ni baba.
Amen. My God. Yeah. Amen. Amen. Watu wakomae.
Oh yes.
Ukiona gari yangu karibu na kilabu, inaweza kuwa nilikuwa nimepatia rafiki yangu.
Yes. Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Akaingia kwa kilabu, labda hata kununua maji.
Ndio. Kweli.
Simama pale, mimi ni baba.
Aha. Ndio.
Amina.
Nipigie simu, baba, natamani nikusalimie, nimeona gari yako mahali,
Yes. Yes. Aha.
Yes.
Eh.
halafu kwanza unasoma hilo jina.
Yes.
Aha.
Nakwambia sorry sana mwanangu, sio mimi niko na gari, mimi hata niko kanisani.
Kweli.
Amen.
Hallelujah.
Halo, wale watu tumekomaa.
Hello. Yes.
Yes.
Apostle Job, wale watu tumekomaa. Wakati mwingine hata ukiwa na kiremba,
Mm-hmm.
Yes.
Yes.
tunaitwa mikutano hata kwa kilabu.
Eh.
Kabisa.
Sema amina.
Amen.
Sasa huyu akiwa kwa kilabu kwa mkutano, sema amen.
Mm-hmm. Amen.
Kumaanisha amekunywa.
Pombe itatoka kule ikuje imurukie, alafu ijifungue chui imurukie.
Hapana. Kile kirathi.
Alafu kwa sababu uko na demon unatafuta simu kwanza kama hii yangu.
Aha. Oh my God.
Sema amina.
Unachukua video, video,
Amen.
Una zoom na una zoom vizuri kiremba,
video.
Aha.
una zoom kiremba, unasema hawa ndio Wakristiano, hawa ndio Wakorino.
Yes. Shetani ashinde. Ashinde shetani.
Na labda hata apostle ameitwa na mtu anataka kuokoka, labda ni deal wako nayo.
Yes. Ndio. Yes.
Amen.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Lakini kwa sababu haujakomaa,
Aha.
ĩro ũcio wĩciragia ta mwana,
Wĩciragia o ta mwana.
Unawaza tu kama
wĩra wĩciragia ta mwana,
Unafikiri kama mtoto.
ndũngĩciria wega.
waambie
Ndũngĩciria kĩ?
Huwezi waza vizuri.
Kanitha wa thutha
Amen.
kanisa la nyuma.
haha nĩho mũkimithanĩirie ũguo,
Eh.
haha nĩho mũihũrĩte.
Hapa ndipo mmejaa.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Si Mungu na atusaidie,
Amen.
Yes.
na atusaidie
Yes.
Amen.
tukue kiroho,
Amen.
Amen.
tuache mambo ya kiutoto,
Amen.
Amen.
tuache mambo.
Ya utoto.
Ya kiutoto.
Tuache mambo
Ya utoto.
Ya kiutoto.
ya utoto na ya kitoto.
Oh yes.
Yes. Oh my God.
Unapigiwa simu na rafiki yako anakuambia gari ya mume wako imeonekana mahali kwa kilabu.
Aha.
Na hiyo kilabu ni kama iko na roji. Hata hutaki kujua kama ni gari alikuwa amepeana.
Fujo.
Wewe akaneta ta saitani.
Umewasha kama shetani.
Watoto wadogo maandiko imesema ya kwamba ni maikaraga magekaga atia?
Wanakaa wakitupatupa.
Maikaraga hawana msimamo kwa sababu ya kukomaa.
Yes. Koma.
Aha.
Mũhari wa 14. Hĩndĩ ĩyo tũtige gũtuĩka tũkenge tũrĩa tũikanagio mwena na mwena, ona tũkĩhurutagwo haha na harĩa nĩ rũhuho,
Ona tũgĩikagio harĩa na harĩa nĩ rũhu.
Nĩ rũhuho.
Tũu nĩ tũkenge, tũu nĩ kĩ?
Nĩ tũkenge.
Hao ni watoto wadogo.
Tũu nĩ kĩ?
Tukenge
Tũkenge.
Tũu nĩ tũkenge. Tũrĩa tũikarĩtwo tũgĩikaikagio kwa sababu ya kutokukomaa.
Yes.
Yeye ni mtu moyo wake, ngoro yake atihagio nĩ tũmaũndũ tũnini mũno.
Moyo wake ukwazika kwa mambo madogo.
Sema amina.
Amen.
Na inafanya moyo wake usikie ukiwa chini sana.
Yes.
Tondũ bado ndareka atĩa?
Bado hajakomaa.
Jakomaa.
Komaa.
Aha.
na tũgĩtwaragĩrĩrio nĩ wara na ũhinga wa andũ ũrĩa mahenagĩrĩria andũ naguo makamahĩtithia.
Aha. Tũgĩtwaragĩrĩrio nĩ wara no hinga wake.
Wadu.
Hata fikisha hapo.
Amen.
Kumbe hawa watoto wanaharibiwa na nani?
Na unafiki.
Eh?
Na unafiki na watu.
Hawa watoto wanaharibiwa na nani?
Na watu.
Na maandiko inasema kwa yale maneno wanaambiwa.
Ah, yes.
Yes.
Kodona mazako macho mwambie jichunge sana wanadamu.
Jichunge sana wanadamu.
Jichunge sana wanadamu.
Ndomwire jichunge sana kwao.
Jichunge sana kwao.
Jichunge sana kwa.
Ndomwire wemenyerere muno.
Wewe manyera muno.
Jichunge sana.
Wemenyerere kĩ?
Muno.
Jichunge sana.
Wemenyerere muno.
Amen.
Amen.
Yes.
Aha. Cokera rĩngĩ, cokera rĩngĩ hau.
Na tũgĩtwaragĩrĩrio nĩ wara na ũhinga wa andũ ũrĩa mahenagĩrĩria andũ naguo makamahĩtithia.
Aha. Ũrĩa mahenagĩrĩria. Sasa kwa nini anadanganyiriwa?
Wanadanganya.
Yes.
Kodona mazako mwambie kwa sababu bado ni mtoto.
Sababu bado ni mtoto.
Sababu bado ni mtoto.
Mtoto udanganyiriwa na nini? Na sweet.
Na switi.
Mtoto udanganyiriwa na nini?
Na switi.
Hata wale wanaibiwa wanadanganyiriwa na nini?
Na switi.
Hivyo shetani anapotaka kunasa watoto wa madhabahu, watoto wa kanisa, watoto wa Mungu, anawadanganyilia
Yes. Amen.
Yes.
Kabisa.
kwa kitu kidogo.
Maneno matamu.
Cokera rĩngĩ hau akuhenererio.
Na tũgĩtwaragĩrĩrio nĩ wara na ũhinga wa andũ ũrĩa mahenagĩrĩria andũ naguo makamahĩtithia.
Aha. Tũgĩtwaragĩrĩrio nĩ wara.
Na uhinga.
Aha.
Na tũgĩtwaragĩrĩrio nĩ wara na ũhinga wa andũ ũrĩa mahenagĩrĩria andũ naguo makamahĩtithia.
Aha. Tuthiĩ Johana 4 mũhari wa 24. Tũraria ũhoro wa thĩ ya kĩroho.
Tunaongea kuhusu nchi ya kiroho.
Kitabu ni cha Yohana 4:24. Mungu ni roho,
Mungu ni roho,
na wote wanaomwabudu inawapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Katika roho na kweli.
na wote wanaomwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli.
Katika roho na kweli. Na kweli.
Mstari wa 25.
Tuthiĩ Gĩkũyũ.
Ũhoro mwega ũrĩa wandĩkirwo nĩ Johana mũrango wa 4 mũhari-inĩ wa 24.
Aha.
Ngai nĩ roho, nao arĩa mamũhoyaga no nginya mamũhoyage na roho.
Ile ni ũcio ngĩmwĩre menyerera gakenge gaku.
Tunza mwana wako.
Ndũmwĩre menyerera gakenge gaku. Na wona kagimara Ngai nĩegũkwĩhokera.
Na ukiona akisha kuwa mkubwa, Mungu atakuaminia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rĩrĩa gakenge geka atĩa?
Wakati mwana anapokuwa,
Rĩrĩa gakenge kagimara, rĩrĩa gakenge, rĩrĩa gakenge kagimara.
wakati mwana anapokuwa, wakati mwana anapokuwa. Yes.
Aha, nĩ tũthiĩ.
Ngai nĩ roho, nao arĩa mamũhoyaga no nginya mamũhoyage na roho
Aha.
Oh yes.
na mamũhoyage na ma.
Ngai nĩ roho.
Mungu ni roho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haya, nitazame tũgĩthiĩ kũrĩkia.
Tukienda kumalizia.
Katika maombi unayoomba, unaombanga ukiwa ndani ya mwili ama ukiwa ndani ya roho?
Aha.
Maana hapa tunaona Yesu akimwambia huyu jamaa, kama unatamani sana kufika na kuona ufalme wa Mungu, lazima uzaliwe tena.
Yes.
Lazima uzaliwe tena kama vile ulizaliwa na mama yako na baba yako.
Oh yes. Oh yes.
Lazima uzaliwe na Mungu, lazima uzaliwe na Roho, lazima ufanyike kiumbe kipya, lazima ndani yako kuwe na kiumbe kipya.
Amen.
Kipya.
Na hapa Yesu anasema basi wakati unafika watu hawapaswi kwenda kwa mlima tena,
Yes.
Aha.
lakini kwa sababu Mungu ni roho.
Yes.
Mungu,
Ni roho.
Ni roho.
mara ngapi umeota ndoto na imetimia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mara ngapi umeota ndoto mpaka ukatamani usiamushwe, hiyo ndoto iendelee?
Kabisa.
Tunaotaga hapo, tunaotaga tukiwa ndani ya mwili ama ndani ya roho.
Ndani ya roho.
Yaani unaota ndoto ingine hapo mpaka unatamani usiamushwe.
Yes.
Amen.
Wasema ndoto kuwa mzuri.
Kabisa.
Hata wewe my father aikorwo nĩ gũkũ.
Hey.
Hata kama ni huku.
Nĩ twake gĩthũnũ kĩa
Amen.
Tujenge nyumba zetu.
Jehova tũikarage gũkũ.
Ya Jehova tuishi hapa.
Amen.
Mara ngapi umewahi ota ndoto na mwisho inakuja kutokea exactly vile uliota?
Amen. Vile uliota.
Amen.
Hapa lazima uweze kutofautisha mambo ya roho na mambo ya mwili.
Amen. Amina.
Hello?
Hello.
Yes. Katika hii macho tuko nayo, tuko na macho ingine ya roho.
Yes.
Amen.
Ndiposa wakati mwingine ukiwa na maombi mzuri, ukiwa na maombi mzuri pita, ukilala hivi unapaswa kuota ndoto.
Yes.
Naika, naika, naika. Arote atia. Uote mwenye ameiba viatu yako.
Simama.
Kuna viatu yako imeibiwa. Eh? Tumia kipasa sauti. Sasa unapaswa uote mwenye ameiba viatu Right ko be stylish right.
Yes. Yeah.
Na Mungu ananiambia hata sio pea moja. Na moja naona amevaa. Unaona moja mwenye ameiba, naona amevaa. Umeibiwa pea ngapi?
Pea tatu.
Pea tatu, sikia.
Jesus.
Sasa anapaswa aote.
Amen.
Mwenye ameiba.
Aote. Aone mwenye anafanya nini?
Mwenye ameiba. Anaibaga viatu vyake.
Alafu ukikaka umuone akianua turoza yako, naona akianua bado.
Haya.
Alichukua pia.
Alichukua?
Trouser pia.
Sasa unapaswa uote.
Kuota.
Amen.
Uone katika macho.
Yes.
Kiroho.
Hallelujah, Jesus.
Lakini kama huna hiyo macho, kama huna macho, sema amen.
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 Si hata wakikakaa watakujia ingine.
Watakujia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo.
Hello.
Hello.
Na kwa sababu tumekubali kukua kiroho.
Yes.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, yoyote anasema amina.
Yes.
Amina.
Kuanzia dakika hii, hata kama alirogwa, hata kama kuna watu walinena, hata kama alipatiwa chakula baya ili asikuwe kiroho, kuanzia dakika hii natangaza kama nabii, yeyote anasema amina, wacha akuwe kiroho.
Yes. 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 Yes.
Yeyote anasema amina, aongezeke kiroho.
Amina. Yes.
Yeyote anasema amen,
Yes.
Amen.
apate macho
Oh. Mm.
Amen.
ya kiroho.
Amen.
Amina.
Nagwire, kila wakati utakapojua mwenye amekuroga, uchawi wake unakwisha.
Na nikwambie. Amen. Amina.
Hallelujah, Jesus.
Halo, kila wakati unaota mwenye amekufunga kifungo chake,
Hello. Chafika mwisho.
si ni vizuri wote
Eh.
Yes.
anayenyemelea ndoa yako, alafu upate jina,
Yes.
Aha.
alafu Mungu akupatie namba. Mambo ni mawili, umpigie simu ama ule mface. Mwire na no nyende kumenya niki turanagia.
Nini tuulizana?
Niki turanagia ũhoro wa kĩrĩa?
Nini tuulizana kwa sababu mambo ni mawili.
Maũndũ nĩ maigana. Utige na mũciĩ gĩa thayũ.
Wachane ndoa kwa amani.
Kama sio hivyo nitege nyaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unafikiria ukiambia mtu ukweli mpaka vile alifanya na vile alifanya, uchawi yake inaweza ikadumu tena?
Ehe. Hapana.
Sema amina.
Amen.
Nasema watu waote ndoto.
Amen.
Wanaonitazama wakiwa mbali, watu waote ndoto.
Yes. Amen.
Watu waote ndoto.
Amina.
Amina.
Watu waote ndoto.
Amen.
Nani amewahi ota ndoto na ikatimia? Sasa hiyo neema
Amen.
imerudi kwako.
Amina.
Leo nimesikia watu wakitoa testimony ya vile Mungu aliwatendea, na sijui sijasikia George. Na huyu alitendewa na Mungu muujiza mkubwa.
Yes.
Praise God.
Amen.
Mimi hii wiki nimeona miujiza ingine yenye hata sasa siamini. Hii wiki kulikuwa na maandamano kwenye wenye walisikia maandamano. So kuna siku hatujafungua kazi hiyo siku ya maandamano. So pale tunafanya kazi tuko na duka kama almost 30 to 40. Duka zote zilichomwa, zikabomolewa, zikaibiwa, isipokuwa tu yetu pekee Kwa wote tu ndio iko chini.
Oh yes.
Hapo ungepiga makofi mazuri.
Amen.
Na unapopiga makofi mazuri, hata wewe unapokea muujiza wako.
Oh yes. Amen.
Hata wewe unapokea muujiza
Amina.
Wangu.
Aha.
Sa hata kila mtu akikuja amini anauliza, ai, kwani ni mbona yenyu tu pekee ndio haijachomeka? Hakuna mtu mwenye hata anaamini, hata mimi mwenyewe siamini juu hata kitu kidogo ikuguzwa ama kuchoma ama nini. Venye tu duka tuliwacha ndio iko hivyo hivyo.
Sasa hata waliniambia kwanza wanaogopa kufungua duka. Maana waliochomekewa wanaweza choma yao.
Yes.
Kwa nini ni yenyu ilibaki na sisi tunachoma? Ili wote tufanye nini?
Tu hasara.
Tutoshane. Sema amen.
Amen.
Wanafunja maduka, wanaiba kila kitu. Halo, wakifika kwa yake wakaambiana hapana.
Hello. Hapana.
Hii hapana. Wakaruka hiyo wakaenda ingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona huyo Mungu amemtendea yule.
Oh yes.
Yes.
Hata wewe akutendee.
Amen.
Amen.
Hata wengine wakiambukizwa virusi, wewe Bwana akufanye mabaki.
Yes.
Amina.
Oh yes.
Hata ajali zikiongezeka.
Yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Geithĩria mũndũ ũcio ũngĩ mwĩra wewe matigari ma Ngai.
Wewe ni mabaki ya Mungu.
We matigari make.
Wewe ni mabaki ya Mungu.
Sasa mwenye kazi anasema hata anashindwa. Lakini wakikumbuka wanasema ya kwamba tuko na kalenda ya nabii.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Hivyo Mungu hangekubali picha yangu iteketee.
Teketee.
Oh yes.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Niĩ ndirĩ Ngai na thĩinĩ wakwa nĩ kũrĩ Ngai.
Mimi si ndani yangu kuna Mungu.
Nĩ kũrĩ, nĩ kũrĩ, nĩ kũrĩ, nĩ kũrĩ Ngai.
Ndani yangu kuna Mungu mkubwa.
Hey. Amen.
Yes.
Na mũtiũkĩte haha nĩ tondũ wa kũmũhe mũtu.
Na mjakuja hapa niwapatie unga.
Nĩguo.
Mũkĩte haha nĩ kiugo kĩmwe
Mmekuja kwa ajili ya
Yeah.
kĩrĩa Ngai aragia,
neno moja. Ile Mungu ananena,
Amen.
maũndũ makagĩra.
Hallelujah.
mambo
Amen.
Geithĩria andũ arĩa mere nawe amũkĩra kĩama.
yanakuwa sawa. Salimia watu wawili waambie pokea muujiza.
Thoma maandĩko macio tũrĩkie.
Oh yes, pokea muujiza.
Luka Mtakatifu 1:80.
80. Aha.
Yule mtoto akakua.
Aha. Yule mtoto akakua. Sema amina.
Amen.
Amen.
Nataka kila mtu sasa afunge Biblia yake.
Aha.
Sema amen.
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 Maana kuna uchawi nataka Mungu anitumie kuondoa.
Yes.
Amen.
Sema amen.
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 Kama vile unajua kuna watu walirogwa
Yes.
Yes.
walipokuwa watoto wadogo,
Yeah.
Oh yes.
yani walinenewa maneno ya kichawi,
Amen.
Aha.
wakaambiwa hakuna kitu atafanyika.
Yes.
My father, my father, my father, my
Amen.
Yes.
father, my father, my father.
Oh yes. Amen.
Amen.
Kuna kitu nataka kuondoa kwako,
Amen.
Amen.
na unaposema amen inaondoka.
Amen.
Kuna uchawi nataka uondoke juu yako.
Amen.
Amen.
Wacha nirudie. Kuna uchawi nataka uondoke juu yako.
Amen.
Amina.
Nasema kuna uganga nataka uondoke juu yako.
Oh yes.
Kuna laana iliyoachiliwa nataka itoke juu yako.
Yes.
Amen.
Amen.
Nitazame. Maandiko inasema na yule mtoto akakua.
Amen. Akazidi kukua. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu nataka nidiru nayo.
Aha.
Amen.
Na ninaposema nataka nidiru nayo,
Amen.
Yes.
nataka mnipe ruhusa
Yes.
Yes.
nitumie upanga wa kiunabii,
Amen.
Yeah.
hata kama ni mtu wa familia alinena kinyume na wewe,
Yes.
Amen.
Amina.
asionewe huruma,
Amina.
Amen.
asionewe huruma.
Amen.
Aha.
Narudia mara ya tatu, asionewe huruma.
Yes.
Huruma.
Amina.
Amen.
Nani ananiambia nabii, tumia upanga?
Yes.
Yes.
Maandiko inasema yule mtoto akakua.
Yes.
Kuna kitu kimezuilia watoto wasikue.
Yes. Yes.
Yes.
Nani huyu alikutangazia
Yes.
Yes.
ya kwamba hakuna maendeleo?
Yes.
Nani alitangaza uchawi?
Yes.
Yes.
Oh God.
Wazee tuinue mikono tuseme oh yes.
Oh yes.
Wazee tuinue mikono tuseme oh yes.
Oh yes.
Wamama tuinue mikono tupige shangwe.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulipokuwa umezaliwa,
Aha.
Yes.
na hapo ulikubalisha niongee kwa pande mbili.
Yes.
Oh yes.
Jambo la kwanza niongee kwa upande wa kimwili.
Aha.
Amen.
Aliyeona umezaliwa
Yes.
Oh yes.
akanena maneno ya kukufinyilia,
Aha.
Oh yes.
akasema huyu atakuwa gaidi.
Uh-huh.
Aliyetamka
Yes.
Oh yes.
maneno kinyume na wewe,
Yes.
Yes.
my father, my Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hii naongea kwa kiroho na tena naongea kwa kimwili.
Amen.
Oh yes.
Aliyekutazama, aliyekuja wakati mama yako amefanikiwa na mtoto wa kijana na mtoto wa msichana,
Amen. Yes. Oh yes.
Oh yes.
akatamka, hata kama alinena kimoyomoyo, katika maneno aliyonena pamoja na uchawi wake, uchawi uteketezwe.
Yeah. Yeah. Yes. Amen. Oh Jesus. Amen.
Uteketee.
Maneno ya kukuzuilia yateketezwe.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Maneno ya kukuzuilia yateketezwe.
Amen.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Nikodolee macho.
Oh yes.
Kuna mtu alisema ai, na ni kasichana, wengine wakasema ni kalembo, nyang'ao na gaidi ya mtu kimoyomoyo ikasema mrembo wapi,
Aha. Oh yes. Yeah. Aha.
Yes.
hata wai olewa.
Oh yes.
My Father, nanena kama mtume, nanena kama nabii.
Amina. Amen. Yes.
Tangu utotoni, kila maneno yaliyonenwa kinyume, nataka niyakamate.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Kila laana, kila uchawi,
Yes. Ikamatwe.
nataka yakamatwe
Amen. Amina.
Yakamatwe.
na yateketezwe.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Halo?
Hello.
Lakini wakasema amezaa nika kijana
Hey.
Yes.
na akakanakaa kukua na nguvu.
Hey.
Kweli.
Oh yes.
Gaidi ya mtu ikasema huyu maisha yake yote huyu atakuwa ametekwa nyara.
Hey. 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 Wakamatwe.
My Father, kila maneno yaliyotoka ndani ya kinywa cha mwanadamu ya kukuroga, ya kukuzuilia,
Wakamatwe. Wakamatwe. Wakamatwe.
Yes.
yakamatwe.
Wakamatwe.
Yakamatwe.
Jina la Yesu.
Oh yes.
Eni.
Oh yes.
Oh yes. Waliokufunga
Amen.
Aha.
mimi nimekufungua.
Amina.
Amen.
Waliokulaani mimi nimekubariki.
Oh.
Amen.
Waliosema wewe ni wakuzuilia, wakuzuiliwa, nami natangaza wakuachilie, wakuachilie,
Yes. Yes. Amina. Amina.
Kwa jina la Yesu.
wakuachilie.
Kwa jina la Yesu.
Amen. In the name of Jesus.
Oh yes.
Oh yes.
Wengine
Aha.
Amen.
tuko sasa upande wa kiroho.
Yes.
Oh yes.
Wengine ni very innocent.
Aha. Yes.
Walianza kuota ndoto, alafu kumbe kuna gaidi ya kiroho ilijua ikazuilia
Aha. Yes. Aha. Yes.
Yes.
yule mtoto kukua.
Yes.
Yes.
Nataka ninene haya maneno kama kombora.
Amen.
Oh yes.
Yes.
Kama ulizaliwa uwe nabii, unatoka hapa na urithi, unatoka hapa na nyota.
Ndio. Yes.
Kama umezaliwa ukiwa mtu wa Mungu, unatoka hapa na urithi wako.
Amen. Yes. Kwa jina la Yesu.
Na leo bendera, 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 bendera.
Eni. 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 Eni.
Soma usikie.
Mstari wa 80 nasema, yule mtoto akakua.
Yule mtoto akafanya nini?
Akakua.
Akakua.
Hata wewe nimekupa ruhusa kuanzia leo, anza kukua.
Amen. Amen.
Unaponitazama, anza kukua.
Ndio. Yes.
Wazee wa kanisa, anza kukua.
Ndio. Kwa jina la Yesu.
Amen. Oh yes.
Oh Lord,
Oh yes.
oh Lord,
Oh yes.
mimi ndio nasema
Amen.
Eni.
anza kukua, anza kukua.
Amina.
Oh yes.
Amen.
Mtumishi,
Yes.
Oh yes.
anza kukua.
Amen.
In the mighty name of the Lord, anza kukua, anza kukua.
In the name of Jesus. Amen. Amen.
Na kila aliyesimama, kila aliyesimama, kila aliyesimama, haleluya!
Yes. Yes. Oh yes. Hallelujah.
Kila
Yes.
aliye simama akanena maneno ya kukuzuilia, ina mkono, sema kuanzia leo
Oh yes. Amen. Yes. Oh yes.
Kuanzia leo mimi nakuwa.
mimi nakuwa. Sema kuanzia leo mimi nakuwa.
Kuanzia leo mimi nakuwa.
Mimi nakuwa.
Na kila kĩrĩa arauma nakĩo haha nĩwe kĩrauga atĩa?
Oh yes. Kile umetoka nacho hapa.
Oh yes.
Nasema nini?
Hai, hai, hai Rabi, hai Rabi, hai Rabi, hai Rabi, hai Rabi, hai Father.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Oh yes.
Watu wakue, watu wakue, watu wakue, watu wakue.
Oh, in the name
Kwa jina la Jehova.
Name of Jesus.
Inua mkono, sema kuanzia leo nitaanza kukua.
Kuanzia leo Nitaanza kukua.
Sema kuanzia leo nitaanza kukua.
Kuanzia leo Nitaanza Kukua.
Dekeria maandiko macio.
Mstari wa 80 Luka 1. Yule mtoto akakua na kuongezeka.
Yule mtoto akakua Sikia, my father.
Hey.
Hebu nitazame.
Hey.
My father, my Lord. Sheka bayanda rabayanda. Reka bayanda. My father, my father. Na maandiko inasema na kuongezeka. Maandiko inasema na kuongezeka. Na kuongezeka. Na kuongezeka.
Jesus.
Aliyekuwekea limit akasema hautaongezeka. Na inua mikono.
Amen.
Anza kuongezeka. Inua mikono vizuri. Anza kuongezeka. E Baba, katika jina la Yesu, kutoka Nazareth, ninalitukuza jina lako. Yeyote anasema amina. Natangaza kuongezeka.
Amen.
Kama vile yule mtoto alikuwa na akaongezeka.
Oh yes. Amen.
Natamani hawa wote pamoja na wale wanatutazama wakiwa pale kuanzia leo waongezeke, waongezeke, waongezeke.
Oh yes. Amen. Amen. Oh yes.
Amina ya kwanza, amina ya pili, amina ya tatu, amina ya nne, amina ya tano, amina ya sita, amina ya saba. Wewe ongezeka.
Amen.
Soma ũrĩkie.
Nasema 80.
Aha.
Yule mtoto akakua na kuongezeka nguvu katika roho.
Oh yes. Aha.
Sikia, kuna mambo hapa nataka tuisome pole pole.
Oh yes. Amen.
Jambo la kwanza, inua mkono wako.
Oh yes.
Ambia mwenzako mtoto akakua.
Mtoto akakua.
Ndomwire mtoto akakua.
Mtoto akakua.
Sema amen.
Amen.
Nimeinua mikono nikiwa nabii wa Bwana.
Hosana, hosana.
Kila aliyekufunika,
Amen.
kila aliyekuwekelea jiwe ili usikue,
Oh yes.
Amen.
kila aliyetamka maneno ya kuzuilia usikue, pamoja na laana aliyoweka juu yako,
Yes. Oh yes.
Yes.
pamoja na kikingi aliyoweka juu yako, pamoja na jeneza aliyoweka juu yako,
Amen.
Amen.
nataka nitangaze kila jiwe
Yes.
Yes.
waliokuwekelea, kila jiwe, kila laana, kila mapepo, kila majini yaondolewe.
Amen. Amen. Kwa jina la Yesu.
Point number 1.
Oh Jesus.
Wewe uanze kukua,
Oh yes.
maana jiwe limeondolewa.
Limeondolewa.
Amen.
Inua mkono, sema kuanzia leo mimi nitakuwa.
Kuanzia leo
Mimi nitakuwa.
Halo.
Hello.
Point number 2.
Oh yes.
Inasema nini?
Kuongezeka.
Mtoto akaongezeka.
Kuongezeka. Amen.
Oh yes.
Niko na watu wengi sana hapa na wengine wananitazama.
Amen.
Na maisha yao yamekamatwa.
Aha.
Wameweka bidii sana.
Oh yes.
Lakini hakuna kuongezeka.
Oh yes.
Mpaka wengine wanasema nimeokoka lakini sijaona faida ya wokovu, maana hawaongezeki.
Yes. Yes.
Nimeinua mikono walioachilia roho ya utasa, kutokuzaa, kutokuongezeka, waliotamka hawezi ukaongezeka.
Amen. Amen. Yes. Iondolewe. Iondolewe. Yes. Yes.
Nainua mikono mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, kila waliweka kiondolewe.
Iondolewe. Iondolewe. Jina la Yesu.
Na wewe umesema amina.
Amen.
Kuanzia leo ongezeka, kiroho yako iongezeke, katika ndoa yako uongezeke, katika uchumi wako uongezeke, katika biashara yako uongezeke, katika akili uongezeke, katika faida uongezeke, katika maarifa
Oh yes. Amen. Amen. Oh yes. Amen. Oh yes. Amen. Amen.
Oh yes.
uongezeke.
Amina.
Inua mikono miwili juu, sema nimekubali kuongezeka.
Yes.
Nimekubali kuongezeka.
Na ujue hauongezeki kiroho tu, hata kimwili unaongezeka.
Oh yes. Amen.
Hata maisha ya kawaida unaongezeka.
Oh yes.
Amen.
Umeishi nyumba moja muda mrefu, anza kuongezeka.
Yes. Amen.
Umetamani kuongezea mtoto, imezidikana, anza kuongezeka.
Yes. Amen. Oh, yes.
Kazi yako imekuwa mahali pamoja,
Jehovah.
Amen.
anza kuongezeka.
Rabbi.
Oh yes.
M-Pesa yako na banki yako imezoea mashiriki mashiriki.
Amen. Amen.
Naona neema, neema inashuka,
Yes.
Amen.
neema ya kuongezeka,
Yes.
Amen.
Yes.
watu waongezeke.
Waongezeke.
Amen.
Amen.
Point number 3,
Nguvu katika kiroho.
na akawa na nguvu katika kiroho.
Katika kiroho. Oh yes.
Oh yes.
Kĩrĩa gĩothe Ngai akũhete,
Kile Mungu alichonipatia,
Yeah.
kĩrĩa Ngai akuonete,
Amen.
alichonipatia Mungu, niletee
ndehere kanitha,
Amen.
kanisa, nimekiachilia sasa.
nĩ ndakĩrekereria rĩu. Amũkĩrai hinya wa Ngai,
Pokea nguvu za Bwana,
Amen.
amũkĩrai, pokea nguvu ya Bwana, nguvu ya kiroho, pokea na neno
pokea, pokea nguvu ya kiroho. Amen. Litaendelea.
Itaendelea.
litaendelea. Tunalitukuza na kuliinua jina lako.
Amen.
Asante kwa ajili ya neno Baba wa mbinguni lile umeachilia mahala hapa.
Amen. Amen.
Tunaamini Baba wa mbinguni kuanzia leo, Baba wa rehema unaenda kutuinua.
Amen.
Amen.
Tunaenda kukua na kuongezeka na kupata nguvu ya kiroho.
Amen.
Amen.
Hata kama Baba wa mbinguni tulikuwa tumerogwa kwa kiroho, tulikuwa tumefungwa na tumelaaniwa, tumedeclare na tumetangaza
Yes. Yes.
Amen.
kama vile neno lako limesema.
Yes.
Yes.
Baba wa mbinguni unakwenda kutujaza tena,
Yes.
Amina.
na tunakwenda kuongezeka na tunakwenda kukua kwa kiroho
Amen. Yes.
Amen.
katika jina la Yesu.
Amina.
Amen.
Baba wa mbinguni, ondoa utoto uliokatalia kwetu na roho ya kutokukomaa iondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na tena tunashukuru.
Yes. Amen. Amen. Oh yes. Amen. Amen.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Ngeithĩria mũndũ ũcio ũkĩmwĩra rĩu kuma ũmũthĩ
Salimia mwenzio, mwambie kuanzia
Rĩu kuma ũmũthĩ
nĩ wambia gũkũra kĩroho,
leo umeanza kukua kiroho.
Wambia gũkũra kiroho
na ujue tutakujua na tabia, tutakujua, tutakujua
Yes. Amen.
kwa tabia.
Amen.
kwa tabia. Nani amekubaliana pamoja na mimi kanisa mzima tuondoe utoto, tuondoe utoto, tukomae kiroho?
Amen. Amina. Oh yes.
Si Mungu atusaidie?
Amen.
Na kama vile tumekula neno la Bwana, ikiwa ni kinya umuthi hwainĩ na rũciũ,
Kifika leo jioni na kesho.
kupitia hili neno likupatanishe na kile uliokiomba sana, upatanishwe na kile uliokitamani.
Amen. Yes. Amina. Yes. Amen.
Makofi mazuri kwa neno la Bwana. Bado, bado, bado. Makofi mazuri kwa neno la Bwana. Wapi shangwe, wapi nderemo, wapi vigeregere kwa neno la Bwana?
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah.